Kenya mi huangalia tu Nyash. Shinski.
Pause. Si ati I'm fake gangster. Mi ni light skin. Light skin naenda sel kufanya. Ni dinyo. Mi sidai.
Hizo tu nywele ndo anavuruta. Uko?
Wait, before wait, tulia, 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 tulia.
Na dadi mokoro je naimbanga. Namlete madem kwa hii.
Msee tumeanza kuleta
Tumeleta madem.
Kwa host,
mademu acha.
Ai.
na host madem.
Msee alikuwa anasikia wimbo umekutana tu na jamaa, una jamaa tu ana shout Mazinte, unashangaa rada.
Nimesaturate.
Buda rada.
Personality yake yote ilikuwa mapiano.
Buda uko tu hivi mmekaa tu Mazinte bro. Chill nigga.
Power, power.
Wimbo ikibamba inabamba.
Ah, power ni upo.
Wow, kweli.
Wimbo ikibamba. Umeonja keki wewe kwanza.
Hapana.
Umeonja exact cake.
Tutaonjea wapi hadi? We don't drink.
Umeonja cake.
Oh, usikii ni yeye pekee ndiye
Unajua
Wewe pekee.
ameonja cake.
Uko peke yako na mafans.
Wewe pekee manzi.
Najua mafans, una fans moja tu sahi.
Mafans kwanza wanapenda cake.
Anakunywa tu keg hapo. Ishara tu.
challenges nimepitia kwa photography peke yake.
Nani nimekuuliza?
Sio wananiuliza challenges nimepitia ama ni nini?
Oh, pole pole.
Nini?
Iza. Mimi sijui nilikuwa nafikiria nini.
Acha ufala buda, ati nani
Actually nimekuwa nikirepeat. Mimi sina nini mpya kuwatch.
Harakisha.
Nimekuwa nikirepeat Rick and Morty bana.
Acha ufala buda, nini nasumbua mzee?
Bana.
Anaongea pole pole. Sasa kutoa maneno nimpeleke mbio.
Sana. Ati harakisha buda, tulia, ni nini?
Acha niongee.
Nataka
Ilikuwa nimwambia atafute lawyer lakini
La siko hapa. Ni nini?
nini mi
Tukaanza pod akatokea audio episode.
formulate the idea.
Lakini audio episode bro, ulikuwa unajifanya nonchalant buda.
buda, acha nikwambie, acha nikushow.
Na hadi utokee, hadi si kitu tutaona kwa screen buda.
Acha nikushow.
Umekuja yeah.
Hebu tulia,
Yeah.
Hivyo bas, sijui hivyo.
hebu tulia tusikie reason. Hebu tuambie tu.
Acha nikushow.
Sawa.
Kumanuva. Sasa najua kumanuva.
Ni nini?
Joel uko na challenge gani?
Ni nini?
Joel ako tu hapa amechill.
Sisi tulia tu.
Wewe uko na challenge gani?
Drug addiction.
Drug addiction.
Drug addiction, the fuck. Zibe.
Hapo ilikuwa ni
Lakini sika
Hii, wacha sana washow kuhusu jeans kaa hii.
simama, hebu simama.
Hata tu niwapeleke Busia.
Simama, simama. Simama tukipewa hiyo story. Hiyo ni biro.
Mmenini sana.
Simama, anataka kuchukua shot.
kusimama tutaenda
Hebu tuambie.
Wewe mbona ba unaona check, unaona saa hii toja.
unge
Hizi ndo toja zenye watu walikuwa wanavaa Christmas.
It was a designer.
Wazo ikifika Christmas, hizi toja ndo watu wanavaa.
Nambali ya super na waona ni wapoa, sio ordinary. Bukla wana glow, wana shine tena physically, emotionally na wafila wamejaza blongata. Mentally mina hope that watani data ni hornbill niga kwanza ile ya ongata. Na anza na mistari tena nachukua namba juu hawa ni mababi lazima nichukue Snapchat fuck sina data wala kimeniramba. Piga shot 1 2 ili kusafisha rada narudi kwenye flow shika moja hadi dance gogo naye ana nice doba zote tu ni dance.
What's up, everybody? Welcome to yet another amazing episode of the Worst Friends Podcast. As always, it's your host, your boy, Shot by Pat, aka Patrick. And today we have another amazing episode lined up for you. And before we get on, let me introduce my co-hosts.
Joel.
Yeah.
Unataka niseme nini?
Wachana Joel, wachana Joel.
Unataka niseme nini?
So we do give us a nice intro.
Aya, sawa, sawa.
Introduce yourself.
Amesema mnataa. Mnataa nisemi.
Anyways, this is another episode. It's your boy Joel. By the siku hizi nasikia kuitwa Joel. Mniite
Zambia. Na ile kababa ilienda aje ama mademu aliacha kuita.
Kababa mwachie wenye kababa. Mwachie ninyi kababa.
Aight. The man in the back a shirt.
Whatever you say, buddy. Yo, Viterlis, episode 49. Tuko na Joel, tuko na Pata, tuko na guest.
And an amazing guest.
Amazing, oh, amazing, amazing guest.
Amazing guest, bana. Yeah? Let's glaze him for a minute, bana.
Tuko na bas, sasa tuanze kumglaze.
Mnasikianga hii ngoma inaanzanga kwa hii intro ya hii pod. Mnashangaa kuuliza ni ya nani, ni ya nani, ni ya nani. Finally, we have revealed the artist himself. We've had him on our podcast before, but those were the audio episodes. This time tumleta on set, on screen, just for you all. Introduce yourself.
Wagwan. So mi ndo B3ntoss. B3NTOS.
B3ntoss.
B3ntoss.
Nice, nice, nice.
Mi si mkini hivyo sana.
Hitmaker. He's our bro.
Pia
He's a hitmaker. Yes.
pia mi si
Atatutoa block.
Kabisa. Kwanza tumesikia release zingine leo.
We're getting out the block with this one.
Itabidi wamezirelease.
Itabidi. Ulikuwa unasema aje?
Project inakaa, project inakuja. Into the Abyss next month. Ama pia naweza
Nice, nice. Kikasirika tu hivi.
kasirika pia ni drop end month.
Kasirika saa hii.
A drop sahi.
Utoe a drop kesho.
Si ndio?
Bana, tukue two exclusives, the first people to hear it. Anyways, before tuendelee mambo ya project, mambo ya nini, we need to start with like how our past week has been. Mi sijakuwa hapa for 2 weeks, najua mmeona episode ya mama, mmefurahi. Eh? By the way, kwanza kuliendaje na mama?
Mbona unacheka ukiniangalia buda? Ilikuwa apeleke Joel nini, nakumbuka.
Clubbing and strip clubs.
Ilikuwa apeleke club weekend.
Si mlikataa, si mseme nyie mfanye club.
Si tulisema we unaenda.
You do clubbing, so ungeenda.
Sasa
Mse una venye walikuwa na Glaziana pod.
Niliona, mimi najua mimi na edit na cheka yangu yote, mtu anadhani na cheesy.
Rada.
ni nini? Sasa
But sexual tension ilikuwa high. Mother of five.
mtu akipata chance anachukua.
Ulichukua?
Zi, mimi sikuchukua sana, nachukua saizi ya nini?
Shout out to her. Shout out to Diana Mbula.
But shout out to me, alibamba.
It was an amazing episode, right?
Ulikuwa fiti.
Ulienjoy?
Sasa tuambie wiki yako sasa.
Hujai furahia hivyo?
Tuambie wiki yako sasa on that note tukiendelea.
Wiki yangu. Wiki yangu. Friday, acha nianzie Friday tukitoka pod.
Wazi.
Nianzie tu hapo. Friday nothing interesting ilifanyika. Nilifika tu home nikiwa, well, nilienda clubbing though. For those kuenda na yeye.
Ulikuwa club gani?
Nilienda mimi peke yangu.
Ulikuwa club ama bar ama pub?
Mimi na mori wangu. Zi,
We na Morion.
Alikuwa local. Club.
Si ndio obvious, ilikuwa local.
Hiyo ni ba.
Na alikuwa local.
Ameenda Konyagi jag.
Ilikuwa local, ilikuwa tao. Ilikuwa tao. But ilibamba. Ilibamba. Sato ilibo, Sunday ilibo. Monday
Sunday ulienda kanisa ile kwa videographer.
zi sikuenda.
Yeah, si kasina.
Oh, ile zi sikuenda.
Ubwezi alipigana akatupwa kwa church.
Acha. Sikatinandi alitupwa akitoka tenje.
Huyo mzee anapigwa hadi anatupwa kwa church.
Manze, ilikuwa rough.
Monday.
Monday ilibo, nilido siku mzima. Tuesday nilikuwa na handle some issues hapa na pale. Shughuli tu zangu zangu. Wednesday
Zetu zetu starter pack.
Ujamaa anasema nini?
ndio.
Zetu zetu.
Wednesday libo. Then ni Thursday. Jana sasa. Jana nilishikwa.
Ulishikwa na masanse.
Bana.
Obvious. Wewe unakaa tu kushikwa na
Hapo kwetu, hapo nje ya kwetu.
Nyi ndo mnapaka wase mafi mkiwatoka tenje hapo.
the broshondes.
Yeye ndo broshodo.
Yeye ndo broshondes. Shondes bana hapo kwa
Zi, actually nilishikwa actually hapo tu kwa ukuta yetu, kwa nyumba hapo tu nje.
Mbona?
Niambie ukifanya ile tabia yako.
Zangu zangu.
Una zako zako nini?
Zangu zangu.
Ulikuwa unavuta?
Najua mnaimakingi inakuwa ni kama nafanya vitu illegal na si illegal.
Zi, unasema tu ndio au la. Acha story mingi. Ulikuwa unavuta.
Kuta nini?
Unavuta.
Subira ukuta yeye.
Alikuwa inhaler.
Nilikuwa tu na stone tu. Najua tu ile tu kujibamba tu.
Lakini unashikwa hadi kwenu, wewe uko safe wapi?
Bana, zi, unajua mimi sijui hao walitokea wapi.
It's not safe for young man.
Kwa kukubali kushikwa kwenu.
Unafunga hata mlango huyu jamaa.
Hebu tulia.
Nilifunga, walivuta mlango wakaingia. Mlikuwa mnataka nifanye nini?
Ati ulishikwa aje kwanza?
Mimi nililock tu nyumba na nikatoka.
Hebu take us slowly, tupeleke pole pole.
Ulishikwa aje? Hebu sa
Sawa. Nilikuwa hapo nje kwa ukuta. Kisikizia tu mali yangu tu vizuri tu. Nikiwa TikTok nimechill tu. Kidogo kidogo nikastukia tu nimevutwa na nyuma. Kijana hebu kama. Kuangalia nyuma ni afisa.
Bukam.
Ni askari. Usianze hizo.
Pause. Ndio tumeanza.
Kwa last episode ameshinda hizo ni kama.
Najua.
Bukam.
Nimefutwa hapo nyuma.
Bye.
Akakaa.
Akavutwa hapo nyuma na anaambiwa kijana hebu kama.
Nyendeleza forex lini?
Anyways.
Buda wa.
Bear with us, bear with us. Ndo tunaanza. Ndo tunaanza.
Endelea, story ni yako ndugu yangu.
Sasa nikauliza sasa kwani shida iko wapi? Akaniambia kwani hizi ni nini unafanya? Kamuuliza si niko kwetu. Mlikuwa kama ningekuwa ndani si mngeruka ukuta mwingie mnichukue. Akaniambia lakini hata kama hii ni illegal. Niko najua ni illegal, I know it's illegal, lakini sasa niko kwa premises yangu, niko kwa compound yetu. Mnataka nini? We funga tu, hebu kuja. Hebu Nyumba na nikaenda hivi. Hivyo ndo nilijipata Mlolongo police station.
Tu umesema walifungua mlango nini we aje.
Hadi nilikuwa nadhani wale
Si nilifunga na wakafungua.
aje sasa.
Wakasukuma wakafungua, si walikuwa wanaume.
Lakini sasa ulikuwa unajisikia juu uko kwenu unawaka ama we pia uko na highlights aje?
Huyu jamaa alikuwa hadi anaona nimefunga yangu yote.
Ah, si niko kwetu.
Hii hawezi ingia hapo.
Si unajua.
Kidogo kidogo tu hivi.
Si unajua. Mimi nikiwa high school ndipo na mambo na nguvu nini. So si walivuta tu mlango na wakaingia.
Unalegea.
Sasa nitafanya
Sasa kulienda jula last nje ama?
Na alikutoa ule kuzo yako.
Ulijitoa. Si mtu.
si
Si mtu ilimtoa.
Si mtulie. Si mtu ulimtoa.
hivyo ndo
Nilikutoa.
si nilitolewa na auntie yangu.
Oh, shout out. Shout out to auntie, you saved us.
Shout out to auntie, man.
Lakini man, hiyo ilikuwa random.
So ulipigia nani? Ulipigia nani ukisema
Silipigia auntie yangu. Sasa singepigia mamangu. Niliangalia contact list nikashangaa sasa nitapigia nani?
bro yako ama haizi toa pesa?
Bro, sasa bro ni mdogo wangu.
Bado anaweza kuokolea.
Pesa anatoa.
Bana, yani ajua bana anatoa pesa.
Atalia.
Zi.
Atalia.
Anaweza fika police station anaanza kulia. Bro yangu ako hapo ndani.
Sisi ni mayatima.
Bro, we, you need to chill, man.
Nitolee pesa yangu.
Lakini jana ilikuwa random. Ilikuwa random.
Hii zamani. You always have the craziest weeks.
The day.
Hatudanganya.
Man.
B3ntoss, hebu tuambie, how has your life been, man? Tangu tukue pod na wewe last time.
Audio episode, man.
Kitambo walai. Ni kitambo. It's been long hadi si mi amini.
Yo.
It's been long.
Yeah.
Mi nimekuwa tu mashughuli. Jua mi nakuanga mashughuli kila time. Nimekuwa tu mashughuli nikiwork on the project, nikiwork on the project. Nimekuwa nikiingia stu sana of late. Daro, alafu naingia stu. Alafu saa nini niliingianga nini by the sahisi unajua, sijui kama mnajua niko MKU.
Bado
Mi najua.
Ni kitambo
hujatuambia hizo. Hizo ni vya ndani, hiyo sijui.
Mi najua.
Mimi niambie, tukiwa na Joel.
za ndani zamani nimeingia sana.
Hizo ni za ndani, tuambie tu, tuambie tu.
Sahii niko hapo MKU Parklands, nafanya law.
Noma.
Manze, unajua lazima.
Msanii na bado the books. Noma, noma.
Chapata mtu nikishikwa nitapigia.
Bana, hadi ungepigia B3ntoss.
Ndio maana nimekuambia unashikwaje ukiwa mtaa.
Ata kushow tu aje. Weke African Summer.
Unashikwaje ukiwa mtaa.
Hebu acheze vibes on vibes.
Wa vibe kwanza before nifike. Before nifike wa vibe.
Noma, noma, noma.
Lakini anyways nimekuwa tu nikipiga shughuli. Nyi mjue tu project ni noma.
Nice.
Nimekuwa nikiwork on since February.
Tunategea.
Tracks tu na record. Hizo zenye nimekuwa nikirecord ni ma archives. Naweza sema ni ma archives zenye nilirecord kitambo. Alafu mnajua tu nimekuwa niki as in hizo project zimekuwa zikidrop ni ma features mostly. Sijui kama umerada.
Yeah.
Nimenotice.
Umekuwa ukiona ni ma features most. Sija drop nini project yangu.
Personally.
Unaget? But nikidrop watajua.
Kwa moto.
Ni kubeard.
Lazima wajue ama aje.
And on that note ya ma projects, niliona by the bogi yenyu bana, mlipata ngoma iko na mita.
Shout out to kina Denz,
Shout out to Denz.
Shout out to them, Lil Austin.
Supe, Mazee, Lil Austin, wote tu hiyo team yote.
And it's crazy, man. Unajua upate mita on YouTube.
Mita bro.
1 million.
Kwanza hata kupata 10K hivi. Unaomba umesweat yako yote ume
Wase wananiambianga, wanaangalianga hivi hiyo thumbnail. Wanadhani niko na verse kwa hiyo ngoma, una get.
Kwa hiyo ngoma.
Lakini mi hata najiangalianga hivi nasema niko kwa vida ya mita.
Buda.
Na bado zingine zinakam.
Bado
Bado zingine zinakam.
By the way, is there, hebu tuambie, is there going to be a Niko On remix yenye huko?
Mi siwezi sema mambo mingi kuhusu project.
Ama hadi
Tuambie za ndani, za ndani tuambie.
mnaweza toka EP vile mko hivyo hiyo mbogi.
Hiyo mbogo.
But kitu inakaa kitu naweza washow ni EP yangu na Denz inakam
Oh,
Noma.
next year.
tutulie tu.
Next year inakam. Wacha kwanza nishughulikie project yangu.
Nice.
Next year project yangu na Denz inaanguka.
Nice, nice.
Na vile ama bro huku buda.
Yo, we're gonna have a field day.
Manze, ukisikia unadai kubanju unasikiza hiyo EP yote.
Kusikiza tu kusikiza.
Hapo hakuna mambo nawaambia sijui gym grind nini, hapana.
Say less.
Hapo unajisikizia kama unajibamba hiyo project.
Yeah.
Joel, ukisikia ushikwi.
Itakuwa noma.
Unasikia wimbo ya lawyer.
Good aura, good aura.
Unasikia wimbo ya lawyer.
Walai,
Bana. Haya.
Sishikwe tena.
Mzee, tuambie wiki yako.
Wiki yangu iko na highlights usikii. Jana kulikuwa na nini? Jana ni Thursday. Jana nilikuwa kejani. Oh, jana nilitokea. Si unajua bado niko process ya atacho.
Bana, najua niambie.
Sasa unakumbuka Last time nilikuwa National Assembly, hizo stories za attachment. Sasa this time nilienda nakutana na huyo msee, huyo HR. Ananiambia change letter, uchange uandike station nyingine nini. So unajua mimi niko hapa, ananiambia tukishaandika unitumie WhatsApp. Msee. Si kuandika nikamtumia WhatsApp buda. After tu nimetoka hapo hivyo nilienda cyber hapo hapo tu nikaandika hizo vitu nikasign nikarudisha tu hapo. Akaniambia ameandika unipigie ucheck up on me bra.
Check up on you bana, mimi hata kakazi.
Sasa naona nashanga.
Check up on you.
Sasa unajua hiyo na mchanua at least akumbuke. Alafu sasa unajua ile design ameingia hapo hivyo. Sasa kwa zile za kijana umenipigia simu sana. Ati hii bidii ndio unaleta attachment.
Wa
Mimi sana nashangaa mzai, chill nigga, mimi niko hapa tu kutafuta attachment. Mimi sidai stories hizi zako za unaniambia sijui niko na bidii.
na bidii.
Na unajua hiyo bidii anasema ni nimempigia mara tatu.
Alikuwa ashakumark.
Si ati nimempigia sana pia.
Ile sana, ile serious.
Ni mara tatu tu ati namuua na masimu. Yaani nikaona tu walai acha tu nimalize attachment nitoke hapo walai juu we.
Bana, all the best, all the best.
Hapo tu niko cooked.
Naomba tu upate man.
Nataka tu nipate msee nimalizane nayo. Juu we. Sitaki kuingia 4.1 pia, lakini pia ikibidi itabidi niingie tu.
Ingia tu na hiyo mbogi ingine.
Bana, unajua sana naingia na watu sijui.
Venye tu kutaenda.
Nikiingia in case niingie nikose atacho.
Na kwanza ni wazee.
Nikose atacho naingia 4.1 na mabuda.
Hebu chill. Mkikosa kwenda atacho mnaweza rudi 4.1.
Unaenda tu na register units.
So una register 2 units msee.
Baraka utalipia hiyo fine ya ku register late. Juu kuna point itafika ifungwe.
Oh.
Lakini 15 so.
Hiyo ni pesa kidogo, pocket change. Imagine.
Wiki yangu imeishia hapo na leo niko hapa tuko na msanii, tuko na kababa wa kina Jess na Mitch.
Mzee.
Kababa.
Tuko na Pata.
Bana.
Mzee wa msichana ashaanza atacho.
Bana hata sijawaambia msee.
Sasa tuko kwa wiki yako.
My 2 weeks, my two past weeks.
Tusha sare yangu ishaishia hapo.
Si tumetulia sasa.
Tuko kwa Pata.
Sasa hiyo yenye mlikuwa na mamas, mimi nilikuwa tu kwa ofisi. Kitu ya kwanza nilikuwa nimejiambia nikienda attachment nitakuwa hard working, nitakuwa nitazoea kuamka. Day 1 ni sawa, nimeamka nimerauka 6, I'm feeling energized. Day 2, day 3, bana kutoka day 4 hadi siku ingine nimechelewa daily,
Umeenda kuwafungulia ofisi.
Na ni 3 months buda.
daily. Na ni 3 months uniambie. Already nilikuwa nishaanza kuchoka hiyo story ya kukaa kwa ofisi, like mi si mtu wa kukaa. As in ati umekaa hapo from 8 to 5.
Real.
Na feel tu kitu is so off for me ama so wrong to me, sijui kwa nini. Alafu tena nilikuwa nafanya something that yenye sina passion ama si kitu yenye niko conversant nayo. Unaona? So hiyo kitu nilikuwa inani put off. Sasa ni ile hadi nimeanza kuteseka na hadi silipwi. Unaanza tu unajishuku tu ukiamka.
Bidii.
It's
Miezi 3 buda.
Ameleta pia ameleta bidii. Pia ameleta bidii.
Dawa. Yeye ameleta bidii huko hivyo.
Bidii ilikuwa tu siku 3 msee, after the third day niliachana tu nayo.
Lakini obvious umejituma mzee. Wa.
Bado nilijituma though. Juu nilikuwa naenda huko hadi na tulikuwa tumeambiwa tunaweza andika like minimum of 2 stories, maximum zenye tunataka. So mimi nilikuwa naandika average, nilikuwa naandika like 4 stories a day. Nikirauka tu asubuhi nitaandika 2, after lunch niandike 2. Tulikuwa na boys anaitwa Ian, shout out to Ian by the way.
Shout out to Iano man.
Yaani tu alikuwa na drama tu kwa ofisi. Ian, allow me to say this man. By the way, Ian alipelekwa hadi department ingine. Aliangukia, yeye alipelekwa Homeboys. Alitoka Variety.
Nilicheki si anaekanga status nini? Wewe unaona.
Jana walikuwa ndio ule msanii wa style gani? Huyo Man G.
Maji.
Maji.
Man G ni mfani for real though. Si ati namgleza ama nini.
Iko unapenda style gani?
His aura as a person. Anafurahisha, acha tuseme tu hivyo. Yeah. So apart from that, nini imefanyika? Nimekuwa tu job.
Iano ilikuwa
Siwezi expose kila kitu tena.
Kwa yana.
Shout out to Ian.
Iano, lakini Iano ni nice, not gonna lie.
Ian ni best yangu. Ma tumekuwa tukienda kwa kibanda na yeye daily. Tunaenda pale kukula sijui madondo na chapo, tunakula leo tunakula ndengu.
So mmetoka Radio Africa.
Bana, pale kwa ofisi tunakaa serious people, lakini masaa yake kachuo.
Ili kibanda.
Juu sasa huko unaona watu wanaenda kukula sijui ati Sarit, ati wanaenda kula sijui mahoteli.
Kibandasi.
Unajua tuko, yes, tuko West.
Sarit nini? Sarit.
So niambie utajipeleka na watu wanalipa sijui 70.
Na wewe ni comrade buda.
Sarit kweli. Na
Bana, alafu unajua nilipatana na Maina, sijui Maina Nkengangi, sijui Maina Kageni. Msee nilienda kuangalia venye analipangwa, as in like nilienda kuangalia online venye his monthly pay. Jamaa analipa mita 2. Na hujaongeza mambo za sijui adverts nini.
Amani.
Nikakuwa tu, tuko the same office na mtu analipwa mita 2 na uko tu hapo for free man.
Kasare.
Uko hapo kwenda kibandaski.
Real man. Yako na BMW X6, but huko though nimeona nimepatana na wasanii wengi. Niliona hadi Octo, ile day Octopizzo alikuwa ametokea. Nimeona hadi Zuchu.
Zuchu alikuwa anasema, mbona Wakenya mpige picha na mimi?
Ah, Dudai form.
Ala.
Sasa mbona mnamchukia Zuchu? Zuchu ni mnoma.
Azi, Zuchu ni mnoma, si unajua ameimba Sukari.
Ameimba Amanda.
Si unajua hizo zilikuwa banga tuko high school.
Eh.
Sukari, lakini hiyo wimbo yake ya Amanda jo.
Mbona mpendi Amanda? Amanda ni banga mzee.
Unasikia tu hapo fwa.
Who is Amanda?
Unasia. Sia. Hiyo wimbo ilinimaliza mzee.
Kutumia adlibs za nani bana.
Sana shanga, Playboy kati nini?
But that's crazy.
Lakini niliona making ya hiyo ngoma BTS. Huyo zombie, huyo producer, huyo msee ni mnoma.
Yeah.
Anamuuliza tu inspiration yake anacook. Huyo msee ni mnoma.
Yeah. Hao wasee ni wanoma. Nasemanga Tanzania na Nigeria, those are the countries where people really invest na music yao. Ukiangalia hizo vida quality msee. Msee kama Asake, quality ya video yake huwezi compare na any other person.
Sasa hadi atumie wase wa nini, wase wa Afrika.
Wa Afrika bana. Video tu zinashutiwa majuu bana.
Wanatumia sio majuu.
Alafu sasa kuna Kenya.
Acha tuna wake.
Tuna catch up lakini.
Tukiwa na
Si
Wewe Kenya ina catch up.
wasanii kaa, eh?
ati nini? Najua tunakuja mbaya.
Changing the
Hadi vile nilikuwa na hate on Godi tena.
Si ati nini?
Godi tena ni mnoma usikii.
Na nini zake za TikTok.
Ai, hata kama anavaa hoodie ya TikTok lakini ni mnoma.
Shout out to Godi Tena.
Shout out to Godi tena.
Anyways, before to digress sana and forget tuko na guest. Hebu, for someone who doesn't know you, can you at least introduce yourself now, a bit of your history and how you became an artist? Tu kama hiyo.
So najiintroduce tena.
As in
Lakini kama kuna
Life story.
kitu kaa hiyo. Hiyo ndio nilikuwa namaliza, wrong choice of words though.
najua, na get.
My bad.
Unamconfuse hadi na ngoso.
As in tuambie background yako ya
My life
Si ndio?
muziki basi.
background.
Tuambie background yako ya muziki, uliingiaje kwa muziki?
Katika kuna mafans bado wamestick na Worst Friends Podcast, wanaweza jua ile podcast uli kitambo before tukuwe na hizi, ile ya audio nilisemanga like past yangu venye nilianzanga doba nini, but naweza rudia tu juu.
Yeah, audio.
Nilianzanga tu na group ilikuwa inaitwa BNS. Shout out to BNS kina Matos, Odhi, hata kaa waimbi siku hizi. But BNS ilikuwa kitu ka ki nini inaitwaje? Ilikuwa ki group inaitwa Bullshit Not Seen in full, BNS Bullshit Not Seen.
Yeah.
Kwa tunapiga ma freestyle, tunapiga ma freestyle na simu tu. Tunaweka phone kwa TV, tuna record na recorder, si ndio? Tuna record hizo ma lyrics, tunazipost IG. Kuna hadi account IG, kuna
Bado iko.
BNS.
BNS Family, inaitwa BNS Family IG.
Tufanye kanini ka research.
Ukiangalia BNS Family, utaona sura different na hii. So at least
Sura yako nimeona ukiwa mtoi.
Sasa mi kuna picha fulani yako hivi nimeiona mahali.
umecheki? Hiyo mmeona wapi manze?
Tulia tu, we must do research.
So like kuna hiyo account tulikuwa tunapost hapo freestyles, ikaanza kuget like tukaanza kupata ma fan base, una get, tunapiga freestyles, wase wana comment. Hiyo ni psych, inakupea tu psych fulani, unaendelea kupiga doba.
Real.
Tukapiga moja, mbili, tatu, ya nne. Hapo sasa ndo nikahama. Nilikuwa naishi Umo 3560. Sasa tukaishia side za Joska. So hapo nini kupatana ilikuwa ngumu hiyo time. So hiyo kutoa hizo freestyles nini nini ikakuwa tough. Na get. Alafu sasa ikabidi nimeanza tu kupiga doba peke yangu. Una get. Juu nilikuwa napenda doba, naandika music, na record, naingia stu. Niliingia stu yangu ya kwanza na Big S. Kwa channel yangu kuna doba inaitwa Blame. Doba ya kwanza. Shout out to Big S. Niliingianga na stu. Saa hizo nilikuwa high school. Nafai kwenda home.
Noma.
Nashangaa huyu producer si afanye mbio manze hizi vitu. Saa hizo sijui kitu ina taking time.
Masaa mbaya.
Fanya mbio niishie home, mokoro naeza leta shida. But sasa nika nini, nika ingianga hivyo, nikaanza tu kupiga doba nini nini. Kaendelea tu kupiga doba hadi saa hii. Niko na tu visions mingi hadi nyinyi mnajua. Juu nilikuwa napendanga pia ku perform mbele ya audience. So una get, nikaeka Humble Fest 1, Humble Fest 2, ikakuwa fiti. Taka Humble Fest 2, ilinipiga ma L.
You live you learn, you live you learn.
But sahi kuna vitu news inakam. Acha niwashow, kuna Festival Fever inakam. So hiyo ni rebrand ya Humble Fest. Sahi si Humble Fest, sahi inaitwa Festival Fever.
Kuna mtu aliharibu jina ya Humble Fest mbaya, but we ain't
Ai, wewe hadi usiongee kuhusu
Real, hiyo story hadi tuache tu.
gonna say nothing.
Azi, usiongee sana hadi kuhusu.
We ain't gonna say nothing.
Usiget.
Waende wafanye tu research.
Wafanye tu research, but wajue aje tunakuja sasa na wave ingine noma.
Yes.
Regime yetu sahii si unaona tunapanda wote, tunapanda kina Denz, Lilostin, Quasar, Given, wote wote Biges, ni regime yetu tu sahii tunapanda.
It's your time. It's your time.
Hivyo tu sasa.
Nice, nice, nice. Maybe the only detail umesahau kutuambia ni when time yenye mlikuwa mnaform BNS, how old were you?
Hiyo time ilikuwa hii corona holiday 2020.
2020. Ni form 2.
Hiyo ni form 2. Hiyo ndo time tuliform hiyo group ya BNS.
Yeah.
But BNS ni kitu nilikuwanga na hiyo idea hadi before. But tulikuwa nao hapo chini tukisema tujiteaje nini nini, Matos na Udhi tujiteaje nini, tukasema tu BNS. Hivyo ndio ikaanzanga.
Ikastick. So
BNS ni kitu big, inakaa mtu inaendelea.
inakam tu. Aya, so apart from like hiyo ngoma ya mkiwa na BNS na BGS, what is the first project that you ever did, like solo project, and what was the process behind
Solo. Hiyo okay. Kuna time nilikuwanga na record na phone, alafu natumia Given ana mix. Unaget, ana mix ndo sasa ana drop hiyo doba. Ilikuwanga inaitwa Begin Believing. Iko kwa channel yangu by there. Hizo doba zote ziko kwa channel. So hiyo ndio ilikuwanga project ya kwanza. Alafu nilikuwa na record tu nikiwa home. Sikuwa na daddy makoro juu naimbanga.
it? Kwa nini? Alikuwa anachukia wasanii?
Hiyo time ilikuwa tu wanasema manze focus na shule kwanza, maliza, una get vile African parents you get.
African parents for real.
Ndio.
But sasa sahii wanajua, shout out to them manze. Sahii wanajua, wananisupport pia.
Vile inafaa.
Or watch episode. Shout out to fam.
Ni mafans by that na masiblings wangu.
Oh.
Nawaambianga sikizeni podcast na msikize nani anaanza hiyo.
Noma, noma.
Hiyo doba ni nani
Nani?
Msikize mjue.
Ni mafans. So hivyo ndio ilikuwa. Hiyo ndio ilikuwa project ya kwanza, Begin Believing. Hiyo ndio ilikuwa tu.
That's a really interesting title, Begin Believing. Na hiyo ndio project yako ya kwanza.
Joel, wewe ulikuwa
Manze.
Clock it.
msanii loki.
Mimi nilijaribu.
Alafu tuambie jani yako.
How did you start your journey?
Juu hadi umeshuka mzee.
Nilijaribu ikakataa. Usanii ni ngumu. Vile mlianza, I tried form 1, form 2. Form 2 ikadedi. Na nikaamua tu itadedi hapo. Na nikaachia.
Mbona?
But mi sijui, but haikuwa, ilikuwa na passion but haikuclick.
Hiyo si passion.
Passion ilikuwa form 1. Form 2 tukaingia form 2 ikaisha.
Okay, life purpose yako ni nini apart from podcasting?
Podcast. I mean, videography, photography.
Media. Na so uliingiaje? Sasa take us through your journey. Pia unajua tushindanga na huyu jamaa tujaimuuliza hizi maswali.
Si ni bros though. Hizo utajua baadaye.
Hajai tuambie hizi vitu.
Hizo ni baadaye.
Vile nilianza photography actually nilianza class 7. Photography. Class 7. That was the first time nilishikilia kamera. Class 7.
Kamera gani?
Ilikuwa Canon. Ile ya kitambo. Hizi za wanatumianga kwa cyber siku hizi kupiga passport.
Cyber shot.
Hizo.
Bas, hizi. Cyber shot ile iko na zoom ya 30 times. Bas. Hiyo ndio ilikuwa kamera yangu ya kwanza kushika. Class 7, class 8. Class 8 sikukuwa si class 8 nilikuwa nafuatana wasichana. Sasa nisiwadanganye.
Siku hizi rada.
Nikaachana na hiyo story. Form 1.
Siku hizo jana wakufuati.
Siku hizi kuliendaje?
Kuliendaje buda?
Siku hizi. Siku hizi mambo ya mademu bana. Sasa ni baadaye.
Sasa una grind na uendi kazi pia.
Ndio shule.
Si tumesikia wiki yako hapa mzee.
Unajua
Hajasema na grind nini, labda anajisikizianga ama maybe you grind gunga.
mimi niko na, si ndio, Kuna vitu mingi
Pia ni kugrind.
Si ndio?
mi hudo actually.
Si ni kugrind.
Grinder.
Kuna vitu mingi mi hudo actually.
Really?
Kuna vitu mingi mi hudo. Si ni peke yake. Actually photography hii mwaka sijafanya.
Ulitoka kamera though. Sasa utafanya na nini?
Nilitoka kwa kamera.
Si ati ulitoka kamera utafanya photography na nini? Mikono. Wewe unaweza fanya kwa akili though.
Si bado nafanya ya church. Videography ya church.
Na hizo videography za church tunaweza onea wapi msee?
Those sort of things.
Unajua tunaonanga tu status yako ati Facebook.
Facebook. Actually, wanapostingi Facebook.
Wewe acha ufanye.
Si sasa si ni wazee ndo wana live, si watu hii. Si sisi.
Oh, sasa wazee wanapenda ukipan masura zao.
Sisi tunawarekodi.
Wao watapost kwa page ya Facebook.
Page ya
Kwani post wangu kwa page ya kanisa?
Page ya kanisa ni ya Facebook peke yake, hawana handles zingine.
Hawana hata YouTube.
Hadi YouTube.
Ah, YouTube iko, YouTube. YouTube ni ya lives peke yake.
Mm.
Sa lives
YouTube ni ya live.
So unafanyanga live streaming.
wanaingia kuomba sadaka.
Live streaming on Sunday actually from 8
Hebu ambia watu venye unalipishanga.
Ambia wase hiyo kanisa nini?
from 8. Hiyo kanisa yetu inaitwa Destiny Life Church. Kwa hapo Syokimau along Community Road.
Kwanza sikia kuna nyumba ilichomeka jana usiku, natuachia hapo.
Hiyo story means you are oblivious.
Wewe unajua tu kuchoma, ujue mambo ya kuchomesha.
Anajua tu kuchoma na kudakwa. Ama yeye ndiye alichoma hiyo nyumba.
Hiyo story bana inakaa tu, unajua huyu jamaa. Ndio maana alishikwa.
Jana after nilishikwa. Unajua umeshikwa. Unajua nyie hamwezi understand hii feeling. Uko high na umeshikwa. Manze zinashukanga vibaya. Zinashukanga vibaya hadi wewe mwenyewe unashangaa tu utafanya.
Hatuwezi taka hata kujua hiyo feeling. Kushikwa.
Nilikaa disoriented the whole day.
Nimekuachia.
Unachafua good conduct.
Bana.
Sasa jina yako iko kwa OB.
Kazi. Hakuna jina yangu.
Kwa ulishikwa tu ukawekwa ndani.
Walikuwa wanataka tu za nini?
Ay, mimi story hiyo sifikishangi station. Ikifika station ifike ikiisha.
Na si ulikuwa sela ama ulikuwa wapi?
Nilifika station, sikuingia cell.
Huyu kijana uongo.
Jamaa fake gangster.
Sasa kwani
Wewe bana. Tulete kwa msanii bana. Hebu.
si ati I'm fake gangster. Mimi ni light skin, light skin naenda cell kufanya nini? Ni dinyo. Mimi sidai. Mimi sidai.
Haya.
Unajua mzazi wa B3ntoss anaenda
Mimi sidai.
Hebu sasa
kuwatch hii interview.
Ni sawa, ni sawa.
mtafakari hayo.
Ni
Tafakari ya
Venye mko hivi
sawa.
mjomba.
Ni sawa.
mtafakari hayo.
Lakini hawezi compare
That is racism. That is racism umeanza.
lakini hawezi compare mimi na huu akiingia cell.
Hakuna atamchukulia ati kuja my boy.
Anaweza survive. Anaweza survive. Anaweza
Lakini
My boy.
survive.
wewe watakung'ang'ania.
Sasa mimi na hii pigment yangu bana.
Wewe hadi umeshuka buda. Hivyo hizo tu nywele ndo anavuruta. Uko?
We before we tulia, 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 tulia. B3ntoss, hebu tell us who are some of the artists that influenced your music or influenced your journey into music. Before we digress.
Music. Oh.
Wow.
Ilikuwa nimwambia atafute lawyer lakini sawa.
La uko hapa. Ni nini?
Sawa. Nini music like niko na artist kaa wanne wenye mi look up to, naweza sema hivyo. Kanya Shinski ni kwa flows zake. Bidhaa amedrop hadi amedrop
Taichi.
Jana usiku.
jana usiku amedrop
Saa 6.
Jana usiku noma.
nini doba fulani yenye iko kwa album.
Yeah.
Noma inaitwa Partner in Crime, Partner in Crime, inaitwa Partner in Crime.
Sikumbuki, sijaisikia.
So Nyashinski mi hupenda venye yu flow na venye yu nini wordplay, unaget wordplay yake, unaweza sikiza Nyashinski udhani anakuongelesha. Unaona? Unasikia tu Kenya anasema.
Anacheka nini?
Alafu nini kuna saa Kenya mi huangalia tu Nyash Shinski.
Pause. Pause.
Unaget
Na episode ishapata.
na rada lakini
Yes, tushakuelewa.
Tumeget.
mmeget.
Yeah.
Kenya mi huangalia Nyashinski. Alafu pia ma artist unaona mi husemaje, kuna so much to learn na wenye wase wenye mi work now. Unaget kina Dance, kina Supe, kina Kweza, Balen, Shiana, Baidha. Unaget ya fun. Kuna vitu mingi tunafai kulearn like from one another.
From one another.
Juu unapata msee ako na skill fulani pia ndo maana unafanyanga features hadi. Ndo maana features will come up in that way. Juu unajua yako na idea fulani, ako na design fulani ya kuandika, wordplay, you get. So hivyo, other than Nyashinski ni wenye na work now. Unarada. Alafu sasa naangalianga A$AP Rocky juu ya creativity. Unarada. Huyu msee hukuanga creative sana.
Mbaya.
Hadi vida zake, you take time. Ana take time kufanya vida. Juu hadi yeye huandika script. By that mi huandikanga script za music video.
Script, yeah.
So unaona creativity yake hunibamba juu anajuanga Kenya anadai. Unaget? Central Cee sasa juu ya nini entrepreneurship. Huyu msee anajua marketing, anajua kufanya hizi business, unaget?
Mbaya marketing.
Business manze, anajua ku juggle in the business world. So hao tu ndo wenye mi huangalia.
Hapo kwa vida kwanza.
It's Rocky.
Tunafaa kutoa saa vida ya Vibes on Vibes.
Vibes on vibes, ndio.
Bana. Na
Bana.
But we jua na watengenezea tena nini ingine.
tufiche, lazima tukue hapo. Intro ingine.
Intro ingine. We jua
Bas.
Nice, nice.
tunapanda tukipanda ama aje.
Hiyo ikibidi hadi tuna change. Unajua tutasema tutaenda kwa season nyingine.
Tuna rebrand.
Sasa
Tunafaa
Ku
tuingie season nyingine.
kurebrand hadi.
rebrand, si ndio?
Tunafaa kurebrand.
Yeah. So ukiwa ukipanga tu hiyo utatutumia to collaborate, spread the word, si ndio?
Haina noma, hiyo ndo washow tu.
Nice, nice, nice. Hapo kwa A$AP Rocky, by the bibi yako ako na mtoto wangapi sasa hivi? Niliona juzi amepost.
Kona mimba.
Huyo ni namba.
Mtoto wa tatu.
Atatuachia hapo. Anyways, how do you usually come up with ideas like for your songs? Ama it's just can take us through.
Okay, ina vary. Kuna time yenye idea, unajua ideas hadi ziutokea anywhere. Hata hapa naweza pata inspo. Mimi ziita ma inspo. Hapa naweza pata inspiration. Unaona hadi venye Viterlis amefanya hivyo mkono. Unaona? Hiyo ni inspo hadi, lakini napatanga inspos in different ways. Naweza kaa mahali nipate inspo na kitu fulani nimecheki ama story ya msee. Unaona? Hivyo ndo sasa mi nini, alafu sasa ndo naanza kuandika. Nasikiza beat yenye nadai, alafu naanza kuandika song. Unaget? Hivyo sasa ndo mi nini hufanya hivyo. Hiyo design ya kunini
Unaona?
Ya ku create music.
Mi during my artist era ilikuwa tu unakaa hivi unaanza kufikiria line ni noma, lakini una place ya kuandika, ni uimbe tu kwa akili.
kuandika, ku create music.
By the time unafika place ya kuandika ushaisahau. Hiyo imeenda.
Ushasahau.
Anyways, maybe that's a real thing. You talk about creative block. How do you handle creative block when it
Ni writer's block, si ndio?
writer's block, yeah.
Writer's block. Writer's block ikikuja mimi nasemanga ni sawa, imekam. Haina noma. Tujibambe sasa. Ikitoka itaishia. Mi sijai pressure, sijai pressure. Writer's block ikikam, imekam.
Yeah.
Tulia tu. Tulia. Sikiza hadi ma project zako, sikiza project za wengine. Alafu unajua the more unasikiza project za wasee, the more pia mind yako
Inafunguka.
inafunguka. Get. But writer's block sinanga ati nafanyanga hivi, sijui naendanga kumeditate, sijui naendanga mountain kufanya nini, kitu kaa hiyo,
Into the forest. Ndo niandike.
Ona naenda kwa monk nini.
kufanya nini. Zi. Writer's block ikikam personally, mi hutulia tu.
Natulia.
Juu najuanga hii ni time ya kutulia sasa.
Let me.
Juu nayo nikiamua kuingia stu, mi huingia stu back to back. Mbaya.
Nice.
Kuna wale ikishakuja wanataka tu sasa waimbe tu rumors mzee. Unasikia ushaisikia wimbo ukajam.
Bana.
Ama unapata amerudia verse, nini nini.
Style gani?
But
Style gani ni gote ndio acha ufala.
Ndio nilienda kusikiza hiyo ngoma. Mimi nilikuwa nadhani chorus ndio mbaya. Verse is even worse, man. Nisikia ametaja hapo stingo zingine hadi sijui ati spider sijui gani.
Hiyo wimbo nakumbuka nikisikia hiyo ngoma, unajua nilikuwa na scroll TikTok nikaisave tu na hapo. Unajua nimelink TikTok na Spotify.
Spotify.
Sasa nikitap inaingia tu kwa like song. Sasa unajua nimeingia alafu kuna boys wetu anaitwa Mutua. Sasa tuko hapo na sasa Mutua alikuwa amesahau charger, sasa anakujia charger kwetu. Alisahau charger chuo. Mimi nikabeba nikaenda nayo kwetu. Sasa ile tumekuja nikaeka hiyo ngoma. Msee aniambia, "Huyu ni mori wako." Shangaa tu msee, kumbe mimi ni mamori wangu anakaa tu kuimba kitu kaa hiyo.
Style gani?
Lakini hiyo ngoma ilikuwa goated walai. Hiyo ngoma ilikuwa goated.
Style gani?
Bana.
Nasikia video inatoka leo kweli. Juu walisha shoot. I think walikuwa wanasema inatoka leo or something. But wacha tungoje tutaona video. Next episode we're going to be doing a deep dive into the video. Anyways, so you talked about Humble Fest. Is that like the first time you ever exhibited your work, ama you've had another chance before?
Kwa Humble Fest. Hiyo ndio ilikuwanga time, as in my first time kuwa event organizer ama co-founder wa kitu. I get. Humble Fest 1 ndio ilikuwa ya kwanza. Humble Fest 1 ilikuwa fiti, turn up ilikuwa poa. Wase walitokea. Unaona, ilinipea motivation nikasema, buda, kumbe naweza fanya kitu kaa hii. I get. So nikasema, na ni kitu nilikuwa nadaingi kufanya. Mimi naambianga tu mamori yangu nadai kufanya show yangu. Nadai ku build up show, unaona? So Humble Fest 1 ndio ilikuwa ya kwanza. Tena Humble Fest 2. Hivyo sasa.
What was the experience like? Was it ilikuwa ngumu ama ulipata iko easy?
Kupanga show ni hectic. Si kazi rahisi, si ati nini kupanga show.
Tell us about it.
So like ilikuwanga tu saa hizo kwanza ndo nilikuwanga na joiningi uni, unaona?
MKU.
So nafai kwa class, nafai kwenda kwa venue, niangalie hizo ma equipments, nipange nao ma manager wa, so hiyo time ilikuwanga HP, nipange na manager wa HP tuongee, na get.
Yes.
But kitu poa ni nini, nilijua that ni poa kukuwa na team, unaona? Juu nilikuwanga na team, kama siwezi fika naambia aje, "Hey, manze si ufike," una get? Juu kama singeweza nayo ama ningechelewa, msee mwingine angekuwa hapo ashafika, unaona? So nililearn kukua ni poa kuwork na team. Hiyo experience ilikuwanga noma juu nililearn vitu new, ni kitu sijaifanya. Nililearn vitu mpya, nikajuana na wasee, unaget? Ilikuwanga tu fiti. Naweza sema ilikuwa tu fiti.
That's interesting. Next, hiyo inaitwa Fever, ni Fever Fest.
Festival Fever.
Festival Fever. Mtokee. Hao ndo sijawaona. Mi at least nilikuwa Humble Fest ya kwanza.
Festival Fever.
Mi nilituma mzee, representative.
Hii Festival Fever, si ndio? Hiyo lazima, hiyo lazima.
Festival Fever.
Sikiniambia tu, ah, niko na mori wangu ako na show lakini siwezi tokea. Si nikutume utokee. Natuma mzee alitokea, yes, lakini nikamwambia uligotea B3ntoss ati zi. Ameenda huko kutafuta the house.
The House.
Bana, the house ndio imempeleka.
But Humble Fest ya kwanza ilikuwa poa, I was there.
Humble Fest ya kwanza ilikuwa fiti. Hadi Humble Fest 2 pia siwezi sema ati ilikuwa mbaya.
Yeah. Ilikuwa mbaya sana.
Juu wasee pia wali turn up. Ilikuwa tu fiti.
Yeah.
Ni venye ilinipiga L. But it's okay.
Tuanzie tu hapo.
Si ndio?
Tuanzie hapo.
You learn.
You learn.
Mbona ilikupiga hela?
Ai, ai, ai. Ilinipiga tu L fulani.
Ama what happened?
Hadi sitakangi kuongea sana kuhusu hiyo story.
Expectations
Akiongea na jam.
Utasikia tu umekasirika, umeng'oa hii mic.
Nikiongea
Chenye do.
sitakangi kuongea sana kuhusu hiyo story. Juu hadi vitu zingine hadi leo bado ziko pending.
Bado
You get?
Yeah.
So ilikuwanga kitu niseme, naweza sema nilipanga, as in nilikuja haraka. Na get? Hiyo ni time period ya Humble Fest 1, Humble Fest 2 ilikuwa ndogo sana. Ingekuja maybe last year na sikuwa najua, but nililearn. Na get? But sitakangi kuongea sana kuhusu hizo hiyo,
We keep it, tuweke tu on pause. 3 years from now tuna revisit.
but mjue Festival Fever inakam.
3 years from now tunaongelea hiyo. Sahii bado the wound is fresh, hata tuachane nayo.
Haina noma.
Anyways, can you tell us like some of the biggest challenges that you faced becoming an artist?
Biggest challenge ama challenges.
Ama the challenges you faced hapa na pale. Yes.
Okay, challenges ni kunini, kubalance. Ndio, kubalance tu, kubalance studies na usanii.
Msanii.
Hiyo tu ndo hapo ndo vitu most happen. Unapata msee anapea kitu moja time sana nini. But mi sa like unajua the more unaendelea kufanya hii kitu, the more unajua venye una maneuver. Get? Sasa nikajuaje? Nikajua tu wewe fanya tu kenye unapenda. Get?
Don't pressure yourself.
Ifanye, juu hakuna mtu ataifanya.
Ni wewe tu.
Hakuna msee ataifanya, we ifanye. Ifanye tu. Get? Hivyo tu ndo nasemanga. I guess hiyo ndo the challenge yenye naweza sema napitia. Ama nilikuwa napitia, si sahi sasa.
Pesa uko sawa.
Joel.
Pesa uko sawa.
Sahi najua kumaneuver, sahi najua kumaneuver.
Joel, uko na challenge gani?
Ni nini?
Joel ako tu hapa amechill.
Sisi tulia tu.
Wewe uko na challenge gani?
Drug addiction.
Drug addiction.
Drug addiction, the fuck. By the way, msiziite drug. Mimi sifanyangi drugs. I don't do drugs.
Tunajua joke.
Tunajua buda.
Msee, nini unachukulia serious hadi unatulia?
Manze, siziite drug.
Zi, Zi, mi naisema tu for
Stay in school.
For fun.
Clout chasing.
challenges. Sasa mi challenges na face ni
Ati anasema for clout chasing.
Aya, aya. Yeah.
Anaora farm.
Bana. Anaorafahamu na import mbaya. Hey, hey.
challenges nimepitia kwa photography peke yake.
Nani nimekuuliza?
Si wewe ameniuliza challenges nimepitia ama ni nini?
Oh, pole pole.
Ni
Iza. Mimi sijui nilikuwa nafikiria nini.
Acha ufala buda, ati nani
My bad, my bad.
jamani. Anyways, challenges nimepitia kwa photography ni hizi tu normal. Mtu kukosa kutumia do zako ina
Hiyo kwanza part wako na story.
Kai.
bana. Hiyo hata mimi nimeteseka na hiyo. Msee unamfanyia kazi vizuri alafu anakutumia do make sense.
Ilikuwa corporate ama ilikuwa msee?
Haikuwa corporate.
Ah, hiyo saa wewe ulioshwa tu.
Ah, corporate hizo.
We sasa
Wewe sasa we ni the weak tu sasa. Juu unajua kama ni corporate msee ako na story.
bro, if you're working with corporate,
Anaweza sema, "Hey, nangoja signature, signature, signature."
mi nagoja hadi venye tu nini hiyo pesa itaingia account ndo nita break hiyo story bana.
So siku tulifanya kazi na huyu msee, sahii ni 3 months bado hajalipwa.
Kwa 3 months nayo ni most.
Na ni ile big check. Msee, unashinda ukifuatilia daily daily daily.
Na mlikuwa mshafanya agreements ama?
Mambo tulikuwa tusha sign kila kitu. So ni kungoja tu. Venye wanasema processes ziko.
Anawaambia wanawashow tu mtulie.
Wanamshow tu yeye sasa.
Shida ni huko, shida ni huko.
Oh. Ah, but hiyo mko guaranteed kama mlifanya agreement.
Hiyo ndio shida tu ya corporate.
Lazima nayo, lazima atawapanga.
What utaenda ugoje.
Hiyo boys anamwambia, "I am the problem, don't worry. Sahii siko, niko na emergency."
So hata wewe tunakuambia.
Bro.
Wa.
Wow.
Na yeye ndiye anafaa kutoa do.
Na uko na unadai do hiyo time manze.
Imagine. Hadi ndo tunataka kuambia in case upate like hizo corporate jobs ama nini, like hizo brand deals. Usikuwe ati na pressure ati hii ndio itakutoa block na wewe kaa tu ukijua hii pesa utamedi na utamedi na deal utatia ile siku utasahau ndo utasikia aya kumbe ndo
Na get, na get.
Real hadi akibukiwa na corporate ajue tu wa.
zimeingia nini. Usikuwe na pupa ya ati ya ndalipa next week, next week, but yes, just chill.
Lakini si think hizi vitu ulisoma contract
Wewe tulia, pesa inakuja.
ama ulisign tu?
Pesa inakuja.
Unajua pia shida pia inatokeanga hapo kwa kutosoma contract, cause nimeifanya hiyo stuff. Nimeifanya ile una sign contract bila kusoma.
What happened?
Tulienda, si nilikuwa na show 1.1, nilikuwa nafanya movie after form 4.
Ulikuwa unafanya movies? Oh, nimekumbuka nikuona kwa Abel Mutua. Ulikuwa ka drug addict COVID, si ndio?
Si ndio?
Walai.
Kwani
Walai. Si ulikuwa drug addict?
Sema tu kweli.
Ulikuwa unatumia drugs though.
Tutatafuta hiyo clip.
Hiyo clip iko hadi end alituonyesha walai.
mwiseti.
Yeye ndo prop, yeye ndo model.
Zi ilikuwa scene ya church. Ilikuwa scene ya church. Sawa. Anyways, back to the story. Nimefanya hiyo stuff. Kuna movie tulienda tukashoot. Tulishoot a week. Tukapewa contracts nini nini. So ni ile unajua the first time kuona contract mtu utakuwa excited. Juu una sign, juu unajua hii ukisign ni pesa mingi. Nilisign ya kwanza. Ya pili nilisoma. Niliambiwa na auntie yangu nisome. Nilisoma, nikaisoma, nikaisoma, ndio sasa nikakuja nikaelewa. Naweza sign contract, ukisign ukidhani toka block ni rahisi. Kumbe umesign contract yenye utalipwa after 20 years. Ndio maana
Unajaribu
So unaomoka after 20
nimekuuliza.
kusema nini?
years.
Ndio maana nimekuuliza. Si utulie.
Anajaribu kwa show.
Wewe huyu msee unajaribu kusema nini sasa?
Hiyo ni example. Hiyo ni example.
Huyu anataka kutuambia anataka kulipa after 20 years.
Oh, si ndio nafikiria huyu boys rada.
Hiyo ni example.
Kumbe amesota hii yote, mita yake imetulia, inakuja
Contracts.
Bana.
after 20 years.
Zi
Yeah,
20 years.
contracts ni
hatutamcut off tukisha go. We're not gonna switch up on you, sorry.
hiyo ndio the issue na contracts. Before usign lazima usome.
Time.
Na vitu za kusoma important ni vile watakuhandle during hiyo period ya kufanya kazi.
Employment. Employment.
End goal ka watakulipa na wanakulipa how much. During the shoot days, accommodation, food, what not, hizo zote wanafaa kusort. So for anyone kama unaingia media, movie, music, nini,
Acting
Na situliulize huyu jamaa kipawa yake ni gani?
acting,
Ningesema hata acting.
nimesema I do a lot of things. I've done a lot of things.
multi-purpose. Enyewe ni mix stampa, Hiyo.
Yes, a lot of so expandable bana. He does everything. Aingie on set, atoke tu nje.
Nimefanya vitu mingi, nimefanya vitu. Yeah, hiyo time period after form 4 nimekuwa gaffer, inaitangwa gaffer.
Gafa nini?
Wale wa lighting
Gapa.
Wa kubeba beba lights.
na kupanga.
Nimefanya hiyo. Nimefanya acting. Sasa ndo sasa nikaingizwa acting. Nimefanya music videos pia.
Lakini wewe sasa acting unaweza, unaona umeivia wapi? Unaweza kuact ka nini? Shofa.
The beggar in the street. Ule anakuanga tuna maadvice kwa kila movie.
Umeivia kuact wapi?
Mimi kwa act nime kwa act since nimeact mingi mingi ni hizi za kutulia, hizi za kutokea tokea tu.
Lakini
Kwanza hizi za ngwati.
anakaa kama anakaa kuivia hizi simu za boy wamemcheat. Uboy, si ndio?
Bana, anatolewa tu nje.
Mtu analia nini?
Demu yako anachapwa na demu mwingine, vitu kaa hizo, unagongewa.
Wa, jamani.
Unakuja kucomplain. Mary, no.
Mary.
Jamani.
Vitu kaa hizo.
Lakini anyways, nakwanga hivi. So before sign contract, read, so
Masomo.
Nice.
Make sure kitu unafanya haitakumess mbeleni. Juu watu wengi huchezewa na hiyo stuff ya kulipwa. Pesa unaweza ekewa hapo ni pesa mingi, unaandikiwa you are going to be after this, unalipwa certain amount of money. Unaiona tu imeandikwa hapo. Lakini time period haujasoma vizuri. Unaweza lipwa hiyo pesa after 10 years.
Sawa.
But hiyo time period lazima pia
Yeah.
Thank you, wise man. Anyways.
Leo ndo amesema kitu ya maana tangu tukue mabeshte.
Jo, leo na speed pass. Sijui ni kama ameona B3ntoss akaamua abadilisha.
Anaama, leo lazima nichachishe.
Ukisikia stories za huyu boy, but kuachia tu hapo. So nilikuwa nataka utupatie like timeline of your projects that zenye umefanya since tuseme like you officially came into the scene of the project that you've done.
Project. Okay. Project ya kwanza nilidrop. Unajua way 2020, hapo 2020, 2021. Sikuanga nimeingia all streaming platforms. So nilikuanga naeka projects zangu YouTube. So nilikuwa nazipost hapo. Nikapostingi Vibes on Vibes. Nikapost Vibes on Vibes, ikakuwa na hype. Tena La Vida Villa Visualizer. So La Vida Villa ndo doba ya kwanza niliingia nayo all streaming platforms. Ilikuwa 20, ilikuwa last year hadi.
Yes.
Hiyo ndo nimeingia hadi all streaming platforms last year. Hapo January ama February hapo around. So after nimedrop La Vida Villa, ndo sasa nikaanza kuwork on an album Crescent. Nikadrop lead single ya Crescent yenye inaitwa All Over Me. Nikadrop, then nikadrop Crescent sasa album. Ilikuwanga na nini na 10 track hiyo album.
Ilikuwa album ni noma.
Tena deluxe ikakuja ikakuwa sana 12 tracks.
Nice. So out of all those projects, which one is the most that you are the most proud of? Hizo zote umefanya.
The most proud of. Mimi kitu yoyote na wako niko proud of it. Hata ikuwe feature. Najua na giving you all my best. Na get kila kitu yenye nimekuwa hopped on ama nimekuwa nimefanya feature ama nimedrop.
Kitu yote imekuwa part of.
Kila kitu yenye nimekuwa part of. Nimekuwa serious hapo. Kila kitu nimekuwa part of, wejua ni noma. Ni noma na medium yake. Na get. Juu niko versatile. Una get. Kuna doba za kuhype nini, kuna rap na kuna chill kama Elevation. Elevation ni noma.
Elevation ni noma.
Kuna yenye imedrop juzi inaitwa Watamu.
Nimesikia watamu.
Watamu ni vibe, una get.
Nimeicheki.
Tukiingia sasa kwa Ma3, Ma3 pia ni noma.
Ni ya Mbongo.
Una get. Ma3 kwanza ilikuwanga doba ya mwisho. Hiyo day tulikuwa all night session. So doba ya mwisho ile haraka haraka, yes tusikize hii beat tuandike tuma vitu. Hiyo ndio ilikuwanga sasa tukadrop.
Na vile ni noma.
Na ndio venye imetokea inachachisha kila kona.
Na hivyo ndio ikatokea. Manze.
Noma, noma, noma.
Hivyo sasa.
Lakini kuna zile wimbo unasikianga wallahi huyu ni mori wangu ametoa hii ngoma. Huyu sasa ni mimi na Vibes on Vibes. Ukisikia Elevation.
Elevation.
Manze.
Kuna ka ukisikia niko on unashangaa buda hadi na unajua bro,
Niko
Unajua msee?
unaona bro yangu wa high school, bro yangu ni huyu. Nilisema story yake alishikwa na ngwai nini kapewa sasa. Bro yangu anakuanga niko on kila saa niko on, hata namwambia buda najua huu boys, najua huu mzee, na
Walai.
Tulikuwa hadi na pod.
hadi
Uko na yeye.
tunaweka hivi video ya niko on. Huyu anaitwa B3ntoss, huyu anaitwa Lilostin.
Unataja wote.
Namwambia buda, ananiambia wa sana, namwambia ukienda shule ambia wasee brother yako anajua Benz, anajua wote.
Mazee bana.
Again, Maora points mbio mbio.
Namwambia na wa watch pod, buda.
Watch pod.
Hiyo ni feeling noma msee, uko tu huyu ni mori wangu ametoa hii ngoma.
Walai. Ni kitu poa.
By the way, unajua tunaweza kuwa tunaongelea music hapa na maybe somebody's listening to you ama hearing you for the first time. So how would you like describe your sound to someone who has never heard of you before?
My sound. Sound yangu ni, acha niseme iko relevant to the streets. I get. Kila kitu na rappingi ama nimeimba ina make sense kwa msee normal mwenye atasikia. Juu naongeanga kitu yenye napitia, kitu yenye nimeona msee amepitia. La Vida Villa hiyo ni trapping life.
La Vida Villa 1, La Vida Villa 2, sahii tumedrop La Vida Villa 2.
Nilisikia ni ngori.
Vibes on Vibes. Ukisikia Vibes on Vibes unaweza andika hadi story.
Kwanza unaona Vibes on Vibes, msee kama msee ako na bedsitter. Ana relate hiyo ngoma yote.
Ndio hiyo, unacheki. Kwanza we jua sasa niliandikanga nikiwa ndani ya bedsitter.
Uko ndio. Kia. Unasikia? Hiyo
Aya, tupeni lyrics, tupeni lyrics.
We jua mzee.
zi.
Unajua kuna watu maybe hajasikia.
Hebu unasikia ati si tukafika kejani mpoa kumbe hana chali.
Ana
Hapo sasa unajua una imagine tu sasa umeingia kwa bedsitter. Unajua sasa wewe huko kwa bedsitter msee una visualize.
walai
Unaona wa hana chali.
Hana chat.
Unaona tu manzi.
Hana food.
na Toyota hana gari.
Hadi sasa unaona
Hebu tupe acapella hiyo basi.
Na tukafika kejani poa, kumbe hana chali, hana food na Toyota hana gari. Woi, hizi ni gani mpenzi mtazamaji?
woi
You get.
bro, mpoa ako maji.
Endelea kuanalyze.
Kwa hapo tukiendelea tutapigwa masensa.
Tutoe kiremix hivi.
Hiyo ngoma ni goated though.
Unaona sasa, unasikia like ukisikiza doba yangu yoyote Ring Ding. Kwanza Ring Ding niliimbanga nikiwa na psych mbaya. As in ukisikianga Ring Ding, hiyo delivery yenye iko kwa Ring Ding unaweza isikia, unaweza sikia like nilikuanga na psych hiyo day.
Hiyo ngoma iko na psych ring ding.
Na get kisema Humble Fest itakuwa annual. Saa zingine nakanga hivi chini nasema ama nitoe Ring Ding juu ya Humble Fest.
You must know.
Juu sasa nime rebrand.
Umerebrand tena.
Lakini nasema aje, acha ikae tu hivyo. Acha tu ikae hivyo.
Inabamba tu hivyo usikii.
Inabamba tu hivyo si.
Hata kama Humble Fest haiko, lakini inabamba hivyo.
Walai, iko tu BS ndio. Saa doba zangu zina relate, irrelevant. It's
Unaona doba za u boys. Mseka ni rich kid. Sidhani kama atarelate usikii.
Kwa nini tena?
Hii inataka tu wase wameanzia chini.
Walai, lazima uanze mahali msee, lazima una get kitoxic kama wejua, but toxic yake ni
But mi niko na mabeshte ma rich kid wana vibe nayo. Hadi time nilikuwa na tuna launch pod. Kwa kwanza like hii ngoma intro nitumie full, nitumie full.
walai.
Na yes.
So unawaambia enda YouTube hadi unajua una
Anatuma tu link, mimi hadi sishinde nikiexplain. Tuma tu link hapo kitu
mimi nawaambianga ndo ende wa search msee. Unajua unaweza tumia msee link alafu afinyi. Sasa anaona so bana unamtumia na ukishatuma tu hivi emoji za moto.
Si ndio? Hapi moto
Bro.
Hata hajasikiza.
hajasikizia doba
Una line gani imekubamba ajui shit.
ama nakwambia hebu medi.
Sasa ni utu.
Hebu medi ni kushow
Alafu hata kushow.
na kushow.
Ah, wow.
Kama
Unangoja kushow.
Ngori, ngori.
hadi ndo naona ukiwa msanii msee unatumia morio wako kisnippet. Hapo wako tu hapo. Hii ngoma ni kali, una line gani imekubamba? Anaisikia mbio mbio aseme line yenye amesikia ya kwanza.
Line yoyote tu.
Lena hata ina meaning or something.
But kwa msanii ni kujiaminia. Unaget?
Really.
Kujiaminia si ati nini. Jiaminie tu kila kitu unafanya.
Unaona?
Wewe ndo number one fan wako hadi.
Real. Hadi
Mi hukaa hivi saa zingine nasikiza doba zangu. Naget nasema mi saa zingine mi hukuwa fan wa B3ntoss. Walai, si ati nini.
But hiyo ni poa. Hadi mimi husikiza pod vibaya sana.
Hiyo ni poa. Juu mi unaget ni kujiaminia tu kila kitu. Alafu pia sa like doba zangu pia ni timeless ka African Summer. African Summer itakuanga tu inachezwa.
Definitely.
Ni African tena ni summer.
Mimi husikiza almost daily.
So itakuwa inafika time fulani ya mwaka sasa unasikiza tu African Summer.
Kama hadi Elevation ukisikia inaanza tu.
Unaona ka summer time ya Vybz Kartel.
Inaanza
Unasikizanga tu summer time.
Elevation iko tu, it's my time nigga, niko blessed.
Time nigga niko best.
Unajua bro.
Una get? Unasikiza hizo chords za guitar.
Huyu kijana anakuanga obsessed na hiyo ngoma.
Shout out to Dear Fan by the
Hiyo ngoma ni noma msee.
Nilikuwa nikienda kumtembelea like almost daily. Ilikuwa 2.1 ama 2.2.
Hadi most repeated iko hapo, like songs iko hapo.
Daily.
Playlist yangu ya Kenya na unajua ni rare nisikie.
Wow.
Though mi nasikianga wimbo za Kenya, though ni rare hadi niko na playlist. Lakini lazima Elevation isikike msee. Hiyo ngoma ni noma tu. Hata kama lakini ngoma noma ndio inakuanga fupi. Hadi ikue msanii mgani.
Walai.
Hadi za Jelil.
Walai, walai tena.
Ngoma noma ni fupi msee, dakika moja ka imeisha. Sasa ndo uanze kufeel hiyo ngoma umesikia mara kaa 5, mara kaa 10.
Mara kadhaa.
Ndo soko yenyewe nimesikia hii ngoma sasa.
Nasikia sana. Tosha.
Jodi usikia hadi niko na nakwanga hadi na playlist yenye. Unaona ka hii album Crescent ikianza hiyo intro. Najua ni msee huongea. Niko hadi na playlist ya inaitwa Talking Songs. Hapo sasa
Walai.
Mabeats nini?
Hakuna sijui kurap rap, kuimba imba, wasio wanabonga.
hakuna kuimba. Ni msee tu anaongea, iko na Kanye West hizo. Wase tu wanabonga, hakuna beat, hakuna nini. Niki narration tu. Juu hadi Lekomans unajua hadi toa Madman album. Hiyo intro na outro msee anaongea tu.
Hizo pia na add kwa playlist juu huwezi shinda kila saa unasikia tu rau msee ameimba ameimba.
Manze, ndio usikii. Hiyo ni art.
Usikii nishaisikia kuna time nilikuwa nasikia trap hadi ile design sana nikisikia tu hivi English na umwa na kichwa. Wallahi.
Hebu explain further.
Ah,
Hata
Actually, mi na amapiano nimefika hiyo point.
sijui kama naweza explain. Kuna ile point msee unaona umesikia wimbo, unajua saa unajua mi nasikiaga wimbo wa kila kitu nasikia na wimbo. Hata nifanye nini, hata nigombezwe msee, niko tu na earphone nasikia wimbo side moja. So unajua ile design umesikia ngoso msee, uko akili yako imejaa tu English msee. Sasa hadi unasikia tu msee, hadi ukisikia tu ati news msee anaongea English unajam, unatoka hadi hapo.
Inafika mahali unasema zi.
Kama hujafika hiyo point msee, naomba tu ufike, utajua kenye nasema.
Mi sijafika, mi unajua si kwangi in tapped into. Hebu unasema ati hadi amapiano unafanya usikie hivyo.
Mi amapiano nimefika hiyo point. Nimesikiza
Hebu tulia,
Lazima tu
amapiano sana hadi
ukisikia lugha gani ndio unafanya usikie hivyo?
Amapiano
as in
au
Ukisikia Kiswahili ama
saizi at this point nimesikiza amapiano to the point.
lakini Pakistan.
usichome.
hebu
Nimesikiza amapiano to the point. Well, si ati hainibambi anymore, but inaitwa aje?
umeoutgrow.
Si kwa to grow. Yaani unaisikia lakini haina ile feeling ilikuwa kitambo. Yaani oh, nime oversaturate in short.
Usiki kuna ile time msee alikuwa anasikia wimbo, umekutana tu na jamaa, una jamaa tu ana shout mazinte, unashangaa rada.
Nimesaturate.
Buda rada.
Personality yake yote ilikuwa mapiano.
Buda uko tu hivi mmekaa tu mazinte bro.
Wa,
Chill nigga.
Power, power.
Wimbo ikibamba
Power nini ubo.
sawa kweli.
wimbo ikibamba
Mimi kwanza nikisikia power tena kwa matatu ingine bana, gonna crash out bana.
Sawa umetupoteza.
Hiyo ngoma nasikia kila mahali na hadi nasikia kuchizi sasa.
Kwanza leo hadi za jirani atatua na power mzee.
Bana.
Lakini si unajua ile base tunaishi jirani atatua na harufu ya omena buda. Kila siku ukipanda stairs ukishafika second floor harufu ya omena bro. Sijui
Oh, watu wakule hiyo.
Wa,
anapika omena auze ama rada ni gani, lakini anatumalizanga hadi mamangu amenotice, hey, huyu jirani anapika omena kila siku, lakini hawezi complain, ni nyumba yake, omena ni yake,
siwezi complain.
Moto ni yake. Venye tu anataka kufanya ni yake.
kila kitu ni yake mzee.
Anajilipia rent.
Bana.
Hiyo streak yake ni ya omena, hiyo hajaizima hiyo streak ya omena buda.
Omena. Wa, hiyo nayo ni noma.
Tough times buda.
Wa. Ogopa, ogopa.
No, kwanza unaona tuliamanga Kite, tulikuwa tunaishi Kite. Sasa tunaishi Kangundo Road, si ndio?
Hadi ndo nilishangaa.
Juu nimeambia mzee tumetoka Kangundo Road. Najua alishangaa.
Nilishangaa, kwani mlihama tena?
Rada gani?
Juu nilimwacha side za
So unajua
Kite.
Roysa.
juu nilikuwa Roysa, mi pia ilibidi tu nihame nirudi mtaa. So unajua niko zile za so unajua tumehama, mtoi mwingine hapo amekuja anatuokolea kubeba vitu. Tunashangaa huyu mtoi rada, mbona anatuokolea? Unajua after washamaliza naona mtoi
Anataka kupea.
andagape alipewa chwani
Anape.
Alifurahi yake.
mbaya. Unajua usikie ndio alihama tu ile randomly msee. Mimi nimetokea chuo alafu naenda home. Sasa unajua tulihama Kite tukaenda Umo, place inaitwa Peacock, Umoja One.
Najua.
So unajua tumeingia hivyo. So unajua mimi nimetoka Peacock asubuhi, nimetoka Peacock nikienda chuo. Sasa ile design narudi home na naenda hivi hapo Peacock, mzee nafungua mlango, hakuna shit.
nyumba iko empty.
Wow.
Sasa tena ndo naanza kupigia bro yangu, yo OT,
God.
Kwani mko
rada mko. Juu sioni, nashangaa ama tumeibiwa.
Yaani walihama na hawakukuambia.
So, mi nimeenda chuo mzee.
walai.
So unajua OT rada, kwani mko? So akaniambia so tunajua hapa East Capital mzee unateremka tu. Kuna hii barabara teremka, umeshateremka. Haya tembea tu straight, vuka barabara. So unajua mi pia nimefika hapo hivyo, nimevuka barabara naona hizo mapato. Unajua saa mi najua hatuwezi ishi hapa. Hapa haiwezi kuwa
Ai.
Yeah, yes.
kwetu. So unajua you say, buda naingia kwa gate ya, ingia kwa gate ya right. Buda uko sure tunaishi hapa.
Hadi uamini.
Mzee, mimi buda uko sure tunaishi hapa.
Wow.
Ananiambia wewe ingia buda, utapatana na lori hapo, utapata Bruce mkuzi wetu. So utapata Bruce hapo chini amekaa na mandazi. So unajua nimefika hapo napata Bruce, Bruce anaanza kuniglaze nini. Naambia tunaishi wapi? Atifuata tu hawa wanabeba vitu.
Wo.
Bro, na ni saa 1 usiku. Ile hadi nimefika napata mama yangu na mama mwezi niambia mlihama.
We ingia, ingia.
Hata story mingi.
Mambo mingi baadaye.
Hata history mob, so unajua hiyo design fengi. Sa unajua saa nyumba haijapangwa msee. Kila kitu imerushwa tu juu ya time. Sa naingia hivyo anasema leo mtalala tu venye mnataka, tutapanga kila kitu kesho. Mimi nikasikia tu hivyo msee the following day.
Na kwanza class ilikuwa.
Bright and early.
Kaishie.
Nasema tu niko na daro. Nilisema niko na daro, nikatokea town campus kumedi. Juu msee.
No.
Lakini hiyo ni humbling experience msee.
Bana. Unapata tu watu wamehama.
Wasee wamehama na
Bana.
Alafu unajua huyo msee alikuwa anauza na hiyo place tulikuwa tunaishi hapo chini, kulikuwa na msee alikuwa anakata kata mboga anaitwanga Kevo.
hawajakushow.
Kevo anakuanga pia pedi. Na pia sasa unajua Kevo hadi aniongeleshi.
Anaacha tu uende.
Ananiangalia tu. Ananiangalia tu.
Anaacha tu uende kejani.
So unajua namuuliza Kevo hawa watu walienda wapi? Mimi sijui, mimi ndio na tu lori hivi. Na huwezi niambia msee nikipita hapa hadi nakugotea.
Ah.
Hadi nagotea Kevo msee, lakini
Shout out to Kevo.
Kevo hadai kukushow marada.
Kevo ni funny character msee.
Bana. Crazy, crazy.
Tough times.
Anyways, turudi kwa msanii. Is there a project unaweza feel unasema ume regret creating ever since you started doing music?
Azi. Hakuna.
Okay.
Ushaona msee asikii, aelewi English na Kiswahili ni umse. Umse si umesema kila kitu ushaikuwa part of ni goated.
Ni gote.
Najua, yes, hiyo nimeelewa. Nimeuliza regret in creating. Sijamwambia ati ana regret kuwa na like kitu unaweza sema I regret ku create as in, hey, hii ngoma singeifanya hata kama ni goated, unaona? Such an experience. Juu probably, let me learn. Probably the writing experience ama the venye collaboration ilikuja ku happen, it was not like the best, unaona? That even that's then the line that I'm asking, not about the song itself, unaona? Wewe huwezi ona. Watu washaona.
Creation process labda ilimbo ama nimeget.
Watu wameona. Yeah.
Uko slow.
Huwa ako slow, hiyo si uongo.
Huyu jamaa ako slow.
Hiyo si uongo.
Jakata.
Anyways, can you tell us, have you seen like an evolution in your style since you started doing music?
Style, like in what way?
Like ulia maybe ulianza ukiwa a bit more gangster, sasa una lean into more melodies and all that.
Oh. Ah, zi. Nilianza tu nikiwa versatile since nianze. Nilikuwa najua mi ni msanii. Na get. Naweza imba, naweza rap. Kwa elevations kuna part napeleka ma progressions hapo.
Really.
Na get. Naweza rap. So sijajieka kwa as in a certain, acha niseme genre, like sijajieka in a certain box ati mimi ni wa hii place
Genre.
Okay.
specifically ama na get. Mi niko versatile. Na rada Kinyashinski leo atakutolea love song, kesho atakudropia rap, kesho kutwa atakudropia gospel. Na get.
Tutaona B3ntoss na gospel anytime soon.
But sasa mimi saa siwezi kuambia ati nimedrop gospel. Siwezi kuambia nimedrop ati gospel.
In future hivi. Tugoje ka gospel for the Sunday.
As in una rada kenye nasema, siwezi kuambia nimedrop gospel. Mi nimedrop music. Na get. Na ukisikia utarelate. Unaona? Hivyo sasa. Hivyo ndo mi hudo.
Usha encounter fan wako yoyote?
Tell us. Crazy fun experience.
Mafans
Tuambie sasa fan experience.
Hadi wewe.
Hadi wewe Joel.
Wewe uko na video ya mita TikTok.
Niko na hiyo story. Nimekumbuka niko na hiyo story. Niko na hiyo story. Sasa maliza.
But zingine sikumbukangi, lakini acha niseme yenye nakumbuka. Ilikuwa hadi si kitambo, ni juzi. Juzi. So tulikuwa tunatembea tu na mori wangu. Si ni kama mimi na wewe tutembee tu kwa street. So tunatembea nini, alafu huyu msee anakamkugotea. Anakugotea ni kama anakujua. Una get? So atakugotea, mimi nitajua yes ni mori wako. Alafu anigeukia ananiambia, hey, rada B3ntoss. Niko like, unani
Bruh.
From where?
Why?
nikamgotea tu. Nikamwambia, hey, wagwa nini nini. But sasa bado niko like huyu msee ni nani?
Unafikiria ulimuona wapi?
Nilimwona wapi? Maybe ni msee tushaipatana na yeye, lakini una get, unaweza patana na msee kama wasanii.
Ukasahau.
Hizi vitu happen. Unapatana na msee mnabonga, alafu in future years maybe mnapatana tena. Maybe umemsahau in a way.
Really?
Atasema, msee uringa, msee sijui nini.
Si uongo usikii.
Watu hubonga, si ndio?
Obviously.
Watu hubonga. So like hiyo ilikuwanga ilinionyesha wa nyewe sasa Vitu zimeanza kujipa sasa, vitu zimeanza ku open up nini nini.
Open up.
Hiyo ndo naweza sema ni experience crazy yenye nimepatana nayo.
Crazy.
Lakini naona tu ukikaa tuseme msee ni fan, si ndio? Alafu upatane na msee wa anakubamba. Usiende umfan bomb msee. Ile unaanza kumwambia, "Hey, rada ngoma zako mimi nazisikia anga.
Walai.
Sikia hii freestyle, sikia hii freestyle." Unajua saa zingine unajua ukiendea msee hivyo hadi unamkasirisha msee. Saa zingine tu bro anataka kuchill msee, wewe umetokea hapo.
Manze.
Kuna tu msee anataka tu kuchill msee, wewe ushatoka huko na unamwambia unamshow love, bado unataka umpe freestyle. Unataka budo
Akusikize.
Bana.
unamuua na mapenzi sasa at that point. Lakini kuna tu time ingine hadi unajua nishaipata na fan, si ndio? Lakini nilidhani, Vitalis, unajua ni bamba sana, kwanza unakuanga na pato hapo. Kwanza nabambikanga ukichomea pato nini. So unajua mimi niko zile za bro, unajua kwanza nimewekwa tao.
Wa.
So nategea mzee nimewekwa tao, niko tu bro nyamaza wallahi.
Kidogo upakwe mafi.
Niko bro. Alafu unajua ni ule ako confident mbaya. Sasa namwambia, bro nyamaza, unaniaibisha, nimewekwa tao. Step man. Lakini niko tu haina noma, tutabonga. Namwambia uta DM tu hapo was friends, nda reply.
Tutarespond.
Lakini nimeona pia mafano washa notice. Wakiona tu msana waongelesha Kiswahili DM ya pod. Hii najua naongea na Vitali. Hii najua naongea na Vitali. Kama kuna mwingine sijui siku hizi mlipotea sana nini, namwambia tulikuwa tu shughuli shughuli. Ananiambia, hiyo chwani yenye ilikuwa pod Vitalis alipea nani? Sasa mimi nikamwambia tulia buda, hizo ni stories za pod.
Relax. Atulie.
Alafu akasema hii venye nimejibiwa najua tu ni Vitalis.
Enyewe.
Wa.
Lakini naona tu usikuwa na fan bomb, hata ka unaona bendo za membe elevation ama ni venye tumekuwa naye tumezoeana. Lakini unajua sasa tuseme hadi upatane tu na msanii mnoma aje, usiende tu uanze kumglaze nini, umwambie tu buda na anaochingi kazi yako, uko na kazi safi nini hivyo.
Walai. Bana.
Kama mmechill unajua ina make sense. Ukienda huko uanze kuchachisha hadi anashangaa, maliza step buda. Joel alikuwa na fun experience.
Hii ilikuwa crazy na weird. Bana. Ilikuwa after ile episode ya kuibiwa.
Hizo tu ni karakta zako.
Niliwaambia niliibiwa simu. Niko chuo, ilikuwa sijui ilikuwa lini, I think ilikuwa March ama April.
Simu ni moto.
Niko shule.
Ni techno, si ati simu ni moto. Hiyo techno ni moto.
Nipiga pasi hapa.
Si tech. Hii simu yangu naita tech.
Oh, hii ni simu gani?
Vivo. Imekaa on sana.
Iko on
Iko on.
Iko on. Si ati nini.
Anyways, nilikuwa chuo main campus pale kwa ile cafeteria ya ndani.
ya mabati.
Hiyo ya mabati.
Si useme tu ya mabati msee.
Usiaibike. Mbona kulanga?
Usiogope.
Nilikuwa na chill. Actually nini student center, si student center. Kunaitwa chill zone.
Simpson.
Kulikuwa kumejaa. Ilikuwa hiyo period ya exams. Kumejaa. Kwa hapo na madem, actually ilikuwa mimi na madem watatu.
As always.
Boy
Utaki kwa shout out
The hands. Shut up. Sema tu.
wawili sikumbuki jina, acha tu niseme tu ukweli.
bra.
Wawili sikumbuki jina.
Hadi huwezi shout out.
But mmoja
Acha tu, hiyo
Acha.
Wacha shout out ndo walete tuwashe moto.
imetosha. Hiyo imetosha.
acha ni shout out tu mmoja, huyu mmoja ni best yao. Wanajua anaitwa Jean. Shout out Jean.
Utakunywa jina ma whisky.
Anaitwa Jean actually. It's a very si niko hapo.
Endelea, story ni yako.
Actually si mnajua ile mlango huko nyuma. Ya side ya nyuma.
Ya kuoda ama ile ingine ya kutoka.
Hii ingine. Kuna hii ya kuoda na kuna hii side ingine. Sasa hii side. Nimetulia hapo mimi mademu. Boy out of nowhere ameshout kutoka ile mlango saa kuoda food. Wewe na ule boy uliibiwa simu.
Buda.
Buda jo.
Hiyo negative aura.
Wa.
Alikuja na amekuja street. Unajua amekuja ameniangalia.
Anakuangalia tu, anatembea akikuangalia.
Sasa huwezi hepa. Huwezi hepa. Alikuja, ni aje? Nimeona bodi yenu mnabamba. Wewe ni ule boys unaibiwangwa simu. Man,
Unaibiwangwa tena.
Unaibiwangwa walai.
Lakini uboy uibiwa, hatuta tusidanganye. It's not once, it's not twice.
Lakini amekawia na itenje.
Ameibiwa ni kamera msee, kamera bro.
Kuibiwa ni life. Kuibiwa ni life. Lakini huyu msee
Wewe hadi wewe ulianza
Hadi mpoa ananyang'anyangwa.
alichachisha.
kuibiwa kama msee apakwi mafi. Sasa hivi wazee wanapakwa shonde, wanatolewa kisu. Wewe sasa Shonde yako.
Niko na yangu. Niko na yangu.
Ndio maana unaona hiyo bag niliwauliza, hii bag ni ya Joel.
Bag.
From Konde boy to Shonde boy. Extreme.
Lakini huyu boys alichachia. Shout out to you though.
Lakini huyu msee ameongea kuhusu chuo, nikakumbuka chuo nikitokea hivi boys fulani. Lakini naonanga tu mafans nasema tu wa huyu pia yaani huyu msee anakaanga tu ananisikia. Hebu imagine uko tu zile za kuna tu msee anasikia pod willingly. Ile amekaa tu 1 hour anasikia kenye
Na si moja,
Anasikizi.
Vitalis na Pato anasema.
watu 500.
Alafu unajua tunaangalia record za Spotify watu 800 buda wanasikianga pod.
Walai, si ati nini. Buda.
Hadi nasema buda hadi mimi sisikiangi pod, acha tu sidanganye.
Hiyo ni kitu noma tu.
Hadi mimi sisikiangi pod.
Sasa hawezi schedule kwa hapo na ini.
Ndio niko zile za sana shanga sasa msichana ananiambia nimeona podcast yenu. Wewe alikuwa chini, alikuwa na ki accent. So unajua pia ange overdo. Juu sasa mimi ningeanza kucheka.
Bwana, anajua tu boys.
Mimi ningeanza kucheka.
Ongeza kucheka.
Mimi ningeanza buda unaongeaje? Lakini ananiambia nimecheki podcast yenu YouTube. Hiyo ni kazi safi. Ananiambia ule mwenzako light skin mbona unamchomeanga? Nikamwambia ndo ule pale anatafuta kiti. So pato anaranda Chilson anatafuta kiti buda. Ati ananiambia venye namuonanga kwa TV na TikTok siwezi jua anaweza tafuta kiti. Sasa niko bro
Bruh, bruh.
Si ati
need to chill.
Really,
Nikamwambia nashukuru man. Unajua ile fan ile design ukipatana na fan na anasema ai walai na utingi kazi yenu, hadi inabidi umemdap up tena mzee aone enyewe
wenyewe umemrun.
Na umemshukuru in a way.
umeshukuru. Juu mzee amekaa amekusikia. Ati mzee amekaa YouTube sana watch tu.
And wana invest. Wanajua it's gonna be big someday.
Hadi unajua sana watch wako tu zile za nataka nishuke nikaekaa uboy.
Si ndio, si ati nini.
Okay, kama Joel. My biggest influence is Joel
Akaekaa Joel.
Joel.
from The Worst Friends.
Anasema napenda hiyo chain amevaa. Nataka chain kama hiyo.
Tuseme tu unanga bahati.
Joel ni arifu.
Anyways. Wow. Anyways, msanii, are you in love? Hebu tuambie, kuna mpoa?
Hiyo swali ni tricky sana.
Tricky. Ni tricky kwa msanii.
Ni tricky kwa msanii.
Sasa fungua tu
Hiyo
Unajua msanii
roho.
swali haulizangi wasanii.
ni tricky kwa
Actually, hata shout out to Kidha, nimemwona kwa set, kwa studio. Yeah, so that's why nimekuuliza hiyo swali. Yeye ndo anapendanga story ya mapenzi na heartbreaks na nini na nini.
mapenzi.
Lakini usikia hadi ilikuwa nianze kusema tangu turudi story ni za mapenzi tu mzee.
Enda sikiza episode.
Juu
I didn't guess one last time hiyo Diana.
ni mapenzi.
Nilisikia tu amewakaza hapo. Nataka mama wa 30, wa 35, wa 40.
Hadi hatukukaza hata story ya mama.
Lakini
Ilikuwa story ya mademu. Nyi vile mko hivi campus, mnaona aje wasichana wakiwapeleka?
Kuja useme, haujasikika.
bra.
Kuja useme venye unapelekwa na wasichana.
Lakini man.
Lakini niliona hiyo pod, hiyo episode ilikuwa inabamba Joel wallahi.
Nyinyi wenye mko kwa relationships.
He was so happy.
Unajua wakianza kuongea kuhusu wa mama Joel, kwanza acha nitulie, acha tu niongee hapo.
Ila kwa
Acha tu niongee hapo.
Na story za strip club msee. Huyu alikuwa amefurahi yake yote.
Story za strip club. Mi 1.1 nilikuwa naenda strip club.
He was like,
Nashangaa, buda tulia.
As in mimi
story ni yako.
So unajua sasa vitu wanaongelelea mimi si relate bro, story za clubbing nini.
Jo. By the way, alikupeleka clubbing, nilisikia akisema anataka kupeleka.
Mimi nilisema, mimi nilikataa. Nilimwambia siendi na yeye mahali.
alikataa. Alikataa.
Nikamwambia tu aende na kamzae hapa. Kwanza wewe ulikuwa unakunywa keg.
Atikati.
Ni keg, keg black
Keg ya black.
Mimi sifanyangi keg.
zile za mabaa.
I don't do
Huyu mzee.
Ogopa.
I don't do
You do what?
keg. Keg. Umeonja keg wewe kwanza?
Hapana.
Umeonja.
Tutaonjea wapi hadi? We don't drink.
Exact. Keg. Umeonja keg. Umeonja keg.
Oh, usikii ni yeye pekee ndiye
Oja.
Ni wewe pekee.
ameonja keg.
Ni wewe pekee manze.
Uko peke yako na mafans. Najua mafans, una fans moja tu sahi.
Mafans kwanza wanapenda keg.
Anakunywa tu keg hapo. Shout out.
Kwanza ilikuwa niulize, unajua hii toja mzee inapatiana vibe ya Afrika, za Afrika, so unaona
Ukisikiza.
Bas, bas. Hizi cowrie shells.
hizi mashells mzee. Hii ni brand gani kwanza?
Shells. Hii hadi ni nini ilikuwa collab ya brand yangu na Kalim. Juu huku nyuma imeandikwa ICDI. So ICDI ni brand yangu. Inakuanga I can do it, ICDI. Alafu saa hii hapa ni Kalim. Shout out to Kalim.
Mbele sasa.
Kalim, IG anajiita kalim.ke. Shout out to Kalim.
Saa toja kaa hii ni ngapi? Si unajua mimi ni mzee wa
Unaona kitu kaa hii ali unajua hii ni 2K.
Fashionista.
Hii ni 2K.
Custom piece venye unataka.
Juu hii ni from scratch. Hii ni jeans ilikuwanga tu hivi, kaa yako hivyo, ikaanza kufanyiwa tu vitu from scratch tu.
Wacha kuangalia jinsi yangu hiyo wewe.
Kaa yako.
Mimi nakosea.
Hapo ilikuwa ni
Lakini sika
Hii, wacha sana washo kuhusu jeans kaa hii. Unaona tukiwa, unajua niliraisiwa Busia pia at some point, si ndio?
kutupeleka Busia wala.
Sasa acha tu niwapeleke Busia.
Hebu simama, hebu simama. Simama, simama. Simama tukipewa hiyo story.
Sasa mmeni sana
Hiyo ni biro. Simama, nataka kuchukua shot.
Kusimama tutaenda
Hebu tuambie.
Wewe mbona ba unaona saa hii toja.
unge
Hizi ndo toja zenye watu walikuwa wanavaa Christmas.
sasa mnizae na
Wazo ikifika Christmas, hizi toja ndo watu wanavaa. Alafu si unajua wanavaa hizi toja zile mashati fulani zinakaa official official.
boss. Ile shati ya boss.
Hizo wanakaa tu wazazi lakini ni watoi.
Shati za duka.
Hii toja inanikumbusha Busia msee. Dadi nimeshangaa huyu msee anafanya nini Nairobi wallahi.
Wa
In big 2025 bana. Hata kama mimi sinanga sense ya fashion, acha tu heri sasa nikiwa compared
Lakini
mi niko na hawezi nicompare mimi na wewe.
hapa at least nakaa niko juu kiasi.
Hawezi nicompare mimi na mimi actually hapo sasa mimi sitaongea sana kwanza.
Kwa nini?
First of all, second of all ni pia mimi ni msee wa fashion.
wa fashion.
fashion.
So hii ni fashion yako.
Look yangu ni unique.
Obvious, obvious.
Sipendangi kuvaanga vitu si ndio?
Lazima tu ikuwe unique. Ukishaanza kuvaa toja kaa hii, lazima ingekuwa tu unique.
See, I wear my own.
Iko special. Iko special.
I wear my own. Yeah, I wear my own.
Special wear.
Si ndio? Si ni kaa vile style yako haiwezi kuwa style yangu na haiwezi kuwa style ya Rasta na style ya
Style gani?
Style.
Patrick the same.
Style gani?
Alafu unaona koti kaa hii sasa. Unaona pia nililelewa Kisii. Acha tu ni washow.
Ah, wewe sasa huwa anachachisha sasa.
Zi walai.
Ulelewa pia Kisii.
Walai, nimelelewa Kisii place fulani inaitwa Nyangusu.
Huwa anachachisha sasa.
Ni karibu na Narok, kuna gate, ni border ya Kisii na Narok. So unacheki hii ni shati.
Inaitwa fulani.
Ni flannel basi, lakini inakanga kisweta pia, si ndio? So unaona kaa hii Wakisii walikuwa wanavaa hata kaa jua iko kali. Wanavaa hiyo, alafu wanavaa koti juu. Na wanatembea na zile marungu za Wamasai zenye hiyo spana ndo iko hapo kwa hiyo kirungu.
The head.
Change your ways man. Wewe sasa we ni Busia na Kisii combined.
Shout out to Wakisii bana.
Watu wa Kisii.
Lakini Wakisii ubambo, Wakisii hata naonanga tu wase wakihate juu Wakisii nini.
Kisii baba.
Wakisii ni watu wengine sema tu wako juu venye tu wanakuanga huko.
Na si tribalism.
Hawana. So wanabamba tu. Ka venye tulikuwa huko nilikuwa na mori wangu alikuwa anaitwa Thedius, si ndio? Lakini Wakisii wanamuita Dadius.
Sasa imetoka wapi?
Lakini so unajua anaitwa Dadius, Dadius hadi yeye hawezi sema jina yake vizuri, lakini akisema na strain. So unajua tuko hapo Dadius ananichanua, anataka jirani yetu nini, aniambia jirani yetu anaweza kuwa anapenda nini, buda mimi siishi kwao. Na unajua so jirani ako class 7, Dadius ako form 1, msee. Mimi niko form 2.
Yeah.
So hiyo time ya corona Dadius anakuja na malongi za Arsenal ati nimemuosha huyo dem anapenda Arsenal. Dadius amerudi hapo na track ya Arsenal juu chini. Niko tu bro, labda uko na chance labda.
No.
Lakini alikuwa ananibamba niambie, ukitoka hapa ya sitawahi kusahau ya.
Yeah.
Hiyo ya wala unaona hiyo ya
Yeah, lazima ikuwe.
Haiwezi kosa.
lazima ikue.
Lazima ikuwe.
Junior ya nini ya naenda ya hiyo ya kwanza inabamba ukisikia hao wakitumia hiyo stuff, hao tu hao sasa wako goated.
Yeah, hiyo must.
Shout out to Wakisii bana.
Wakisii ni wanoma.
Kisii pia wako kwa industry. Ya Nyashinski. Pia mi ni Mkisii by the way.
Bana.
Usikia die ni Mkisii.
Hadi kita ni Mkisii wallahi.
We jua mazee.
Enyewe, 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 no.
Wallahi.
Anyways, so back to your music. Can you tell us what do we expect from you? Like, where do you see yourself in the next 5 years from now?
Sahi. Piga, piga. Hivyo ndo naweza sema. Piga juu ni kitu naendelea kufanya na naendelea kufanya.
Kabisa, kabisa.
Sitaacha. Sidhani nitaacha. Nitaretire nikiwa 60 years.
Hata 60 bado. Endelea, endelea.
60 years nitasare. Hiyo ni kitu niliandika.
Kwa nini?
Hiyo ni kama mimi na kuokoka.
60 years nimemade.
Utaokoka ukiwa 60?
Nilisema tu ndaokoka nikiwa mzee.
Finally, nitakuwa na msa kwenda church. Finally.
Msa wa kuenda church ni
Msee akaenda church.
Tutakuwa tunaendanisha na yeye church. Sasa nashinda nikimwambia tuende aende.
hapo utakuwa pastor, wewe ndio utakuwa unakuja kuomba kwa kakeja.
Si ndio? Sina lazima to the houses. Fanya hizo vitu zote.
Lakini
Anyways, before tuendelee, project yenye una plan kudrop this year.
Na plan ku drop album ingine this year. But still kwa Crescent. This year ni Into the Abyss. Ina drop
So utakuwa
Sijui nikuombe ka snippet hivi.
soon.
una drop album kila year, kila year ama.
Bas,
Hiyo ni noma.
wejua.
Mimi nadai tu kusikia can release hivi for the fans.
Unajua tulikuwa
For the fans.
Tupe 30 second demo. Kitu kiasi, kitu kiasi. Tutafutie moja hapo.
unajua acha akitafuta.
Acha tuendelee kubonga. Hii nitawapea tu tukimada.
Unajua hiyo design
Ai, unataka kufanya on air. Wasiibe the steez.
Basi unajua hii creative nini period takangi kunini kuexpose sana yenye Kenya inakam.
Anyways. Yes. That's smart.
Hadi juu story wase tu wangoje.
man.
Wase tu wangoje.
Juu
Into the Abyss inakam.
Noma, noma, noma.
Wase wangoje.
unajua ukitoa tu ukidrop hivyo sasa unajua inaleta wase.
Into the Abyss ni noma.
Unajua mimi ni fan wa Polo G. Polo G ndo goat wangu, inakwanga Polo G alafu Young Boy. Though nasikianga Young Boy sana, lakini Polo G ndo goat wangu. So unajua ile design alikuwa ametoweka njaa mzee. Unajua alikuwa amedrop a year hivyo back to back. Unajua so alikuwa na drop na Rodwave back to back. Rodwave akaendelea, fanbase yake ikakuwa ka cult sasa. Lakini sasa Polo G akaanza kutuacha tumedi mzee. So unajua wasa akaanza kupotea. So unajua akirudi hivi na album, wasa anasema si noma.
Wallahi.
Si noma.
Haibambi, haibambi.
Lakini sasa hadi mimi hiyo album ni ngori kwangu, ama ni venye tu mimi ni fan.
Sina check.
Lakini ni fun.
But jua pia iliendelea, like ilifungua pia fan base ingine.
Hiyo album ni ngori.
Project tu fungua tu fan base ingine. Kenye Burna Boy alidrop maybe kwa nini inaitwangaje?
Album ya gani?
Sijui hiyo Twice as Tall. Unajua hiyo album ya Burna Boy ya Twice as Tall na Kenya amedrop juzi.
Ni vitu different usikii.
Ni vitu different. Unajua wasanii pia wanaendelea tu kugrow each year.
Evolution is real.
Evolution.
Lakini naona album ya Burna Boy yenye ilileta watu ni ile ya I Love Damini.
Hiyo na ilikuwa mbwete.
Hiyo ilikuwa na last last is plenty for my heart nini. Hapo unatulia tu hivi shule enda I wanna be in your life na hey, Buddha. Gay boys chill.
Nasikia tu vizuri kwa roho. Lakini kuna ngoma nilikuwa nacheza tu sana.
Hey, usiki
Zilikuwa tu za Banacha, nitakumbuka ni gani.
mara yangu ya kwanza kusikia hiyo ngoma nilikuwa na ma goosebumps msee. Hey, juu hii ngoma unasikia hii ngoma ni noma beat, unasikia hizo matempo uko tu wewe sasa wewe.
Unateka nayo.
Wewe ulikuwa unafikiria kuteka mdem na unafanya KCSE.
Kwani a man cannot have achievements and goals?
Hiyo saa wewe sasa hiyo ni show. Lakini naona wase walikuwa wanauliza ulijuana aje na B3ntoss, na amesema ati ako MKU. Tulikuwa na B3ntoss first year buda KCA, tulikuwa wase wa town campus.
First year.
Hapo B3ntoss aya alikuwa anakaa nyuma, si unajua alikuwa anakaa nyuma na akina Sane Visuals. Wako tu hapo wanasikia doba. Lakini hapo sasa unajua sasa si tunakaa mbele, mimi nakaa katikati, mimi na Omse, si tuko tu ma story. So unajua tukaamua siku moja tuingie tu huku nyumba, tunapata boys hapa ana freestyle.
Umeshtua clinch.
Bana jo. Si ati nini.
I think basi pia mimi nilijiona basi na nyinyi the same day basi.
Boys ana
Wewe tulijua ulikuwa umekaliwa na Mitch ama nani?
wewe ulikuwa umekaliwa na akina Jess, acha ufala.
Tulia.
Mimi nasema B3ntoss, sisemi nyinyi. Nasema B3ntoss.
Wewe nani amekusikiza? Hebu tuendelee.
Sawa.
Bidhaa nakumbuka hiyo day.
So unajua mse tuko si pia tunatokea tuko zile za so unajua tukitokea hivyo boys wetu hapa ana rap vibes on vibes, wetu tunashangaa huyu mse ako na flow. So unajua mimi na mse tulikuwa na hate hiyo daro mzima. Lakini sasa tunasema ule boys amekaa na clinch huko nyuma. Oh, mse ni mnoma.
Kuna future.
Sasa tunangoja hiyo siku fulani huu B3ntoss alikuwa saa anatuambia tuteremke hivyo chini tushoot ka video fulani.
Tushoot kazi.
So unajua aje sasa ni wa show.
Walai, wa.
Tulikuwa Sane Visuals, tulikuwa Clemo, shout out to Clemo, shout
Barongo.
Tulikuwa mbogi
out to Jonte.
Barongo.
fulani.
Tulikuwa na Pata hapa. So unajua tumeteremka huko chini. Kulikuwa na Manyunyu by the way, Pata ndo videographer. Sasa tuko hapo ni vibes on B3ntoss ako hapo mbele ana acapella.
Manze.
Hapo unaona akina Jonte huko background. Wako tu
Bidhaa bedhi
Kabisa.
hiyo iko.
inakuanga, si ndio? Hiyo bidhaa iko bado.
Bado iko, bado iko.
Hapo nilikuwa naona Sane Visuals ati vibes on vibes. Boy,
Sigma boy.
anajifanya Diamond Buddha. So unajua usikia hadi niliogopa kutokea kwa vida, ndo nikasema acha tu nikae hapa nyuma, mvua isinyeshe part mzee.
Ukae nyuma.
Sasa niko huku nyuma na kisimu hivi.
Nishikie simu.
Lakini them days walai.
Tumetoka mbali. Juu pia Juu pia kuna siku fulani nilikuwa sana hama Kite, nikitaka keja niende niishi solo. Uski tulikutana na boys.
Bana.
Na so unajua ndo tumejuana jana, ndo tumejuana juzi. Aka drop ngoma. Sasa namwambia vile hii ngoma ni kali nini, nikamwambia tu sasa nataka kuhama na saka keja. Akaniambia tunaweza saka keja huku base naishi. So unajua tunapigiana simu naambia uko nishaingia tao nini. Ananiambia sasa unajua tunaenda kusaka keja na B3ntoss buda. Mimi niko tu hawa sasa hawajui natembea na msanii.
Walai.
Msanii
Walai tena, tulisaka keja.
Sasa hawajui. Tulisaka keja, tulienda side za Gikosh mzee. So unajua huyu mzee anacheka nini?
Tulisaka keja. Buda. Hapo ndo vibes on vibes ilitokea.
Buda, uski Vibes on Vibes iliandikwa
Bana, ni sawa, siwezi kataa, siwezi kataa.
Iliandikwa kwa bed sitter.
Gikosh kwa bed sitter bro.
Noma, noma.
So unajua niko zile za hapa unajua hadi tumefika site mzee, tunangoja wafungue keja tuonione ndani alafu nipigie mkoro. Sasa unajua ile design tumefika, niko tu hii environment hadi naweza nunua bed tu hapa nje kipalet.
Iko ziko hapo kila mahali.
Natoka tu hivi soko iko hapo, manguo na nachukua tu hapo.
Mashop ziko hapo. Ukidai nguo unaingia hapo nyuma.
Buda. Sasa niko tu nyewe hapa hii ni centrally located.
Noma, noma, noma.
Walai.
Lakini sasa nikapigia tu mama yangu ati nimepata nyumba Gikomba. So unajua tu mentality ya
Toka huko. Ya
Ishia.
mzazi.
mzazi.
Hapo huwezi ishi. Hapo huwezi. Hadi vile nilipata keja Roisa, ako tu zile za nitakuja kuona ndo tulipe. Ilikuwa hivyo mzee.
No.
Lakini tumetoana na msanii mbali buda.
Walai. Si ati ni mbali juu.
Hadi ile design yenyewe tunaona msanii atokei chuo tunashangaa rada huyu msee alidrop nini?
Tumeni.
Hadi ndo kenye ilifanya nijue huyu msee ako MKU mapema ni hiyo time rada buda umpotea siku mingi. Alafu ananiambia tu mimi ndiende MKU buda.
Tulibonga.
Ndo nikajua msanii alitoka KCA.
Nimejua leo.
Tulibonga.
Noma.
Juu alikuwa Arif buda. Uko tu unasikia una vibes on vibes kwa vida. Sasa Envision ndiye alitengeneza hiyo vida, si ndio?
Si ndio?
Sasa tuko vibes on vibes kila saa kwa screen. Vibes on vibes buda.
Vibes on vibes, vibes on vibes juu.
Hadi brango hiyo time sasa brango ananiuliza hii ngoma iko Spotify. Hii ngoma haiko Spotify bro.
Haikuanga imeingianga hiyo time. But usikii mi onanga tu vitu zi happen hapo. Inakuanga tu perfect timing. Juu saa time nilidrop sana kama nimeweka The Worst Friends podcast intro. Una get? Kama ningedrop, unaona, at least msee ana relate.
At least mtu ana relate.
Una get?
Juu brango hii ngoma mbona iko Spotify bana? Na vile ni noma. Namwambia lipa YouTube usikie na YouTube Music.
Kiza hapo.
Na uache ufanye.
Kizia hapo. Si ati
Bana.
Anyways, naona before to digress sana tuongee sana.
nini.
Msanii, we are so humbled to have you on set today. And naona masaa inasonga sana, so we'll have to do song recommendations na movie recommendations.
Manze.
Ndo tufunge episode, lakini tutapatana to another episode obviously. Time inasonga. Kisha drop hivi, hopefully tutakuita, si ndio?
Shukran manze. Bana.
Lazima.
Noma, noma. So tunaweza anza song recommendations.
Siku zote.
Ama uko na swali unaweza penda kutuuliza as the Worst Friends. Maybe kitu unataka kujua or something.
Yoyote.
Namlete madem kwa hii crew.
Mse tumeanza kuleta
Tumeleta madem.
Kwa host, mkuwe
mademu acha.
Ai.
na host madem manze.
Usikii walikuwa
Host madem tunatafuta.
Msikue.
Tunatafuta lakini
tunatafuta.
So narada.
but tuna keep, unajua it's better to keep it the guys to we jua tu, we jua tu, we jua tu.
We jua, si unajua tulikuwa na
Nijue hivyo. Mi najua.
Na the has.
The house.
na the has kama cost.
But what happened happened.
Bana.
Tulitafuta pia, tulitafuta wengine, but heri tukawa guest.
Hiyo vibe hakuna. Unajua kuna wale wenye mmetoana na 1.1, unajua huyu hadi akiropoka unaweza mali, unaweza cancel.
Unaweza mrushia tu kimoja. But bado tumesikia your plea,
Lakini unajua
Si ndio? Iko fiti.
tutatafuta hata kama ni every once in a while tunaleta.
Juu si unajua Worst Friends podcast inaendelea kugrow. Si venye ilikuanga sahii, cheki hadi place tuko sahii.
Kabisa. Exactly. Shout out.
Tumetoka mbali msee.
Like nimekuwa na hadi mimi naweza sema nimekuwa na nyinyi
Kabisa.
Tumetoka hadi tumejuana na huyu msee kama bado hakuna pod.
tangu kitambo bro.
Bana, before to formulate the
Walai.
Tukaanza pod akatokea audio episode.
idea.
Lakini audio episode bro ulikuwa unajifanya nonchalant buda.
Buda, acha nikwambie, acha nikushow kitu, acha nikushow.
Na hadi utokee, hadi si kitu tutaona kwa screen buda.
Acha nikushow.
Umekuja yeah.
Hebu tulia,
Yeah, ni hivyo.
Yeah.
hebu tulia tusikie reason.
Bas, sijui hivyo.
Hebu tuambie.
Acha nikushow kitu. Hii ilikuwanga masiku za kwanza kwanza. Una get? Hapo na hadi
Huku umezoea interviews and all.
unarada. Sikuwa nimekuwa, but sahi vitu ziko bie. Una get? Sahi nimeenda manini, nimekuwa ma show
Tumeona mmekuwa NTV.
Bana, sasa yako na confidence.
nini, kuna confidence tu fulani. Kuna kwanga na start.
Definitely.
Ama ni mimi ndo ni si ndo tulianza na
Si ndo tulikuwa start yako sasa.
Sasa unaona? Na bado tuko na nyinyi, una get?
confidence nini?
Ni hivyo tu.
Definitely. Haya, mmefungua mangoma? Ulikuwa na swali ama una swali?
Mimi sahi niko best.
Nice.
Joel, wewe unanga swali.
Mimi.
Lazima tu kuwe sawa.
Sawa.
Hadi kama uko vibaya tutakugeuzia tu.
Tutajua tu. Tutajua tu.
Si ndio? Sasa ndio maana nimesema niko tu sawa. Niko tu sawa.
Sawa. Tunaweza anza, tuanze tu na mimi hapa. Tuanze na song recommendation. Number one, my top ngoma ya B3ntoss naweza penda kuwa plug. Listen to African Summer. That is like all time banger. Naweza sikiza any day, anytime. Shout out to Kweza pia. Tumeongea na B3ntoss, he'll connect us. Tutapanga mambo pia na yeye akuje hapa. Tusikie venye anasema pia, si ndio? Haya, so apart from that, msikize Top Tier ya for Mr. Frank White. Msikize Motivation ya Kelly Rowland na Lil Wayne. Na msikize Spilling ya Sagor na Turn My Swag On ya Soulja Boy. Those are my song recommendations of this week. Vijana.
Mazinte. It's your time to shine.
Anza na ngoma ya kwanza yenye una plug watu ya B3ntoss yenye unapenda wasikize, then you go to your song recommendation.
B3ntoss. Bento actually nataka kusikiza hiyo Elevate. Ameini sana.
Si elevate, ni elevation.
Hujasikia Elevation?
Elevation.
Ah, you're not even supposed to be seated here,
Wala sijaisikia
Umesikia wimbo ya B3ntoss gani apart from ya
but
Nimesikia Vibes on Vibes, nimesikia kuna fulani nilisikianga, sikumbuki jina.
pod? Achana na ya pod.
Ilikuwa tu hiyo period hiyo album ilitoka, Crescent. Si mli hype kwa group hiyo time.
Tuna hyping hadi siku hizi.
Tulihype kila mahali una support the bros buda.
Sasa hiyo time kuna ngoma nilisikiza ilinibamba. Shida ni sikumbuki.
Utakumbuka next episode.
Ah, hiyo ndo naenda nianze na hiyo Elevation.
Tunaanza na hiyo.
Ameni sana
Elevation.
Ni noma, ni noma.
Hiyo ngoma, lakini sijui kama ni vibe yako though. Una
Unajua
Sasa ndio maana nimesema.
kila msee ako na vibe yake.
Ndio maana nimesema nitaenda nisikie.
Ni sawa, ni sawa.
Mimi wimbo nimesikiza hii wiki, track za hii wiki, Shisha. Nilijua tu. I'm going to move on. Nita move on na mangoma. Ya kwanza ni hiyo, mwende mtafute.
Ni ya nani? Ni ya nani?
Ni ya De Mudha na Njeli. Ni ya mapiano, sana mapiano.
Eh? Oh, ni ya mapiano. No wonder.
Ya pili ni Vumadlozi. Dalimini ni ya tatu. Bantwana ni ya nne. Hizo ni ya mapiano.
Unaweza ongea ki South Africa?
Utaonge
Ah, bado najifunza.
Hebu chenye umejifunza.
unajua Mzansi?
Eh?
Mzansi.
Mzansi si ni paso.
Oh, walai.
Si ndio?
Mimi nilikuwa nadhani ni hao. Bro. Unajua kile nasema?
Sana.
Unajua Mzansi?
Buda. Mzansi.
Wimbo ya tano ni Rasta Love.
Rasta ya nani?
Ni ya nani? Protoje na Kimani Mali. Nimekuwa nikisikiza reggae pia hii wiki. A lot of reggae.
Unakaa tu.
Si ndio tu, obvious. Haya.
Artist of the Week, Red Hot Chili Peppers, DJ Maphorisa, Vago Deep na nani mwingine naweza waambia mkasikize. Ni hao. Na mkasikize Bendo.
No.
Msikize Bendo.
B3ntoss, tuambie song recommendations of this week. Hadi kama ni ngoma zako, plug us yenye unapenda waanze nazo.
Mi ndawashow tu zote zenye zimedrop. Number 1, Before Rengwa ya Young Wave, mimi na Dance. Pia hadi tuna shoot vida soon ina drop. Leo hadi naenda kushoot vida leo.
Mnafaa pia mfanye kiprojo na Sane Visuals.
We jua.
Pangeni, pangeni.
Tutoke kwa video.
Vixen.
Sane Visuals anajua tumepanga ma project.
Msee atokea ashake nyash.
Aya,
Nilikuwa nangojea tu useme hivyo.
number 2, msikize Watamu. Watamu ya Suma na B3ntoss pia. Mimi sasa. Number 3, msikize Pump It. Hizo ni doba zimedrop recently. Pump It ya Tunu, Felix, na mimi bado. Alafu msikize Mosmos ya GTBMZ na Lekoman.
Hiyo nayo ni
Leko.
Wejua.
kali.
Msikize Mosmos, wejua.
Hiyo nayo ni kali. Imetokea juzi.
Unajua Leko though.
Lakini ujue GTB, enda ufollow GTBMZ.
Hadi tunafaa tulete GTB.
Niliona Leko alisema, niko na nini yake, gram, tabonga, nitamshtua.
Leko alisuggest.
Na pia msisahau kustream bado ma 3 vida ilisha drop YouTube.
Yes sir.
Hadi tuliona namba zilisonga msee.
Joe, congratulations.
Ma 3 inaendelea tu kuzoza.
Real time. Yeah. Nice. Msanii wetu.
Ngoma zangu. Ngoma yangu ya kwanza tumeitaja pod mzima, Elevation Buda.
Elevation.
Haya, alafu hiyo intro ya pod. Alafu sasa ngoma ya pili, kuna hii ngoma ya Nyashinski inaitwa Marathon Runner. Hiyo ni noma. Jalil alitoa ngoma. Mnajua Jalil obvious. Huu msanii wa TikTok.
Ako na hype fulani.
Lakini najivunia nilimjua mapema.
Walai.
Bana.
Saa Jalila ametoa ngoma inaitwa Call Me. Hiyo ngoma ni noma. Alafu kuna See You Again Charlie Puth, obvious. Kuna Kiss Daniel, huyu ni msanii wa Nigeria. Inaitwa Sofa. Polo G Black Hearted, obvious. Kuna ngoma inaitwa Hair Down ya Sana Kendrick Lamar. Hiyo ni noma. Alafu wimbo gani wa Bless na gani? Kuna Beyonce All Night ni noma. Sasa ni wauwe na gani? Bude imejifinya. Hurricane Wisdom, msikie discography yake. Hurricane Wisdom ni mnoma.
Alidrop last week, ni last week, niliona.
Alafu sasa msikie Dance.
Bana.
Ile ni Juane ama Jaune?
John.
Sean.
Kwendeni huko. Na unakumbuka hadi niliambia Dance mimi sitasema hizo genre zake.
Utaita tu Jaone.
Ni Juane Jaune kenye nataka. Ni hiyo.
Shout out to pia Alkit bana. Ah, ni Alkit. Ah, ni Only Given. Ameishi kutu pressure turudi pod bana. Tangu sijui March man.
Bana. Yeye pia tunafaa anatuambia mmetuweka sana nini?
Shout out to you.
Nafaa kuambia Only Given a drop. A drop.
Pia yeye anafaa ku drop.
Kuna doba anafaa drop yenye niko featured inaitwa Pink.
Drop. Umeshinda kutuambia tu drop EP, tume drop.
Only Given drop.
Leo kwa mat tuna text.
Buda drop. Na kona project.
Bana.
So like
Nice, nice.
Wasikie nani Lil Austin, ngoma inaitwa Giza.
ko fit.
Giza ni noma.
Hiyo ni ngoma.
Ni ile iko na featuring Sosa.
Ha?
Ama hiyo ndio ni gani yenye na feature Sosa?
Kuna ile wewe najua kenye unataka.
Hiyo ya Lil Austin ni solo, Giza ni solo.
Oh, hiyo.
Unajua kenye umza anataka niseme. Mori ananyonga sana hadi anaficha mafuta.
Anaficha mafuta.
Hiyo ndo kenye anataka niseme. Haya, nimesema.
Tumesema.
Bambika sasa. Haya, msikie nani mwingine? Gor. Kuna Gor, hii wimbo yake inaitwa Hell Attention. Ni kali. Kuna 10K, Young 10K ametoa EP.
Shout out, shout out.
Ngoma 5. Kwa hiyo EP ngoma inaitwa Savior. Hiyo ngoma ni noma. Hiyo ngoma tuseme tu ni chill. Ni kitu tu imetulia. Bjorman nimeona na drop visualizer B4B. Shout out to hao wase wote. Shout out to Mali. Nani najua nani Lord Clinchy. Mtoto wa Kanya Game.
Clinch manze.
Anaenda kuperform shule yao.
Manze anaenda kuperform shule yenye tulikuwa high school wote wawili manze.
Support, support.
Usituangushe msee, tuko KCA, usituangushe.
Baba yake yenye ni bamba ni Regina.
Uende Regina my love.
Regina, my boy, Regi.
Regi. Uski
Lakini yeye ndiye by the way, shout out to Lord Clinch.
Pia chupa.
Yeye ndiye alinionyeshanga pia platform ya kudistribute.
Kudistribute.
kudistribute
Walai. Yeye ndiye alifanya La Vida Villa
Clinch. Noma, noma, noma.
Clinchy man. Yeye ndiye alifanya msanii aingie streaming platforms mzee.
ingie nini? On streaming platforms. Walai. Shout out to Lord Clinch.
Bana.
Clinchy hukuwa goat kivyake. Hizo ngoma zake hadi ni unique, huwezi jua ni genre gani. Lakini ako versatile yeye pia usikii. Atakuimbia dancehall, atakuimbia afro, atakuimbia genge, hizo zote.
Ndio. Clinch ni mnoma.
Namwambia tu apate attachment pia.
Bana, lakini msanii pia apate attachment wallahi.
Haya, tufunge episode bana.
Twende movie recommendation.
Naona tunataka kufukuzwa hapa na likes zetu. Mimi venye mnataka muende muwatch, and then muwatch Fatal Seduction ametoa season 2 na ni inabamba.
Fatal Seduction waswana dinyana mwanzo hadi mwisho.
Walai.
Bana, no cap.
Nimehaipiwa mbaya.
Joel movie gani? Mazinte.
Mi bado hadi hata niko na hiyo statement.
Uja watch movie.
Statement ya nini?
Sisi mbaya.
Mi movies naweza ambia mmoja. Actually nimekuwa nikirepeat. Mi sina ni mpya ya kuwatch.
Harakisha.
Nimekuwa nikirepeat Rick and Morty.
Acha ufala buda, nini nasumbua mzee?
Bana.
Anaongea pole pole. Sasa kutoa maneno
Sana.
Kwanza na
nimpeleke mbio.
Ati harakisha, buda tulia, ni nini?
Acha niongee.
Nataka tupige pia picha manza after episode, you know, time bad, time bad.
oh,
Anyways, nimewatch Rick and Morty juu wanatoa season mpya, season 8. Ndio nairudia. Big Mouth pia wametoa season mpya. Nairudia. Saizi na watch BoJack Horseman. Hiyo tu ndo na watch.
Tumewatch tangu.
Amochai miezi 3.
yeah, mi niko tu bado kwa
Uko na any movies? Wednesday, imetokea season 2, ni 2, si ndio? Noma, noma.
Mi sasa ni The Matrix na John Wick. Hizo ndo tulikuwa tunawatch na manzi yangu hii wiki.
Noma.
Ni ngori hizo movie zote. Ni goated wallahi.
Shout out, shout out.
Lakini John Wick ni noma tu in general. Bana.
Sawa sawa.
Chill, chill. Kulikuwa na watu walikuwa wanataka ni wa shout out. Wanasema, hey, utajangi. Wiki Mosh, Pedi wa iPhone. Shout out Manze Ndolo. Shout out to Vaivu. Shout out to nani?
Hao wengine bana nimewasahau, lakini shout out man. Shout out to the fans nini hao watu wote.
Na mnunue kofia za pod bana, support.
Mnunue merch msee. Pato anatoa hapo za ice.
Tuna rep shoot. Kuna size natoa bana. Hata inaenda kwa account. Tunakata sasa. We've come to the end of yet another amazing episode. Thank you for listening in up to now. Shout out to you. Shout out to everybody. Yes.
Shout out to the msanii.
Manze, shout out to all my supporters manze, lots of love.
Anataka aseme last words zake sasa. Nice, nice.
Joel afunge pod.
Come to the end of the podcast, episode 49.
Yes, sir.
Until next time, my co-host wenyu, Vitalis, Patrick, Vitalis.
Vitalis.
Naisema vile nimeraisia kupronounce.
Episode 69 incoming. Harakisha, harakisha.
Vitalis, Pata, Zambia hapa na B3ntoss.
Nice.
Take you out next episode.
Nambali super na waona ni wapoa, sio ordinary.
See ya.
Bukla wana glow, wana shine tena physically, emotionally na wafila wamejaza blongata. Mentally mina hope that watanidata ni hornbill niga kwanza ile ya ongata. Na anza na mistari tena nachukua namba juu hawa ni mababi lazima nichukue Snapchat fuck sina data wala kimeniramba. Piga shot 1 2 ili kusafisha rada, narudi kwenye flow shika moja hadi dance gogo naye ana nice doba zote tu ni dance.